Ntadoi tenintashe tene.
Vile ume ngelasia mkamaning'ito.
Ore enaa enintadoyio oltau lino, nyaaki ntadoi tenintashe tene.
Vile oh, ameelewa sawa.
Neeku kaomon ajoki tenintashe tene niming'amaa likae tung'ani.
Na ukisimama hapa usiwe na wasiwasi kwa mtu mwingine yeyote.
Iroro ake iyie enaa enidolta naret Irmaasai anaa enitodua.
Ongea vile unaona ni mema ya kusaidia Wamasai. Kemayiana Enkai.
Mishoro ake likae tung'ani.
Ala sheta kemayiana Enkai.
Ore eniare ntasho maigila, kaata entomononi.
Nina mama.
Naa kelotu sininye airoroki intae pookin pee mijo ake kara orushiushi.
Wakiteng. Sai enteke taa doi, sai enteke impimita.
Ee ninche. Ee. Basi saai taa enteke naagira amu anaata naaji aata nkumok najo.
Anaata iro metadoi enkolong.
Iroroki Irmaasai ake, iroroki amu kegol ena tumo nanu.
Airoroki taa tenkarna e Yesu entasupa.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Aisupat Enkai oleng amu ore ena siai naa Enkai ake naipanga openy.
Mungu ni mwema kwa sababu hii kazi yote mnaona ni Mungu amepanga.
Najoki osenetai karibu,
Namwambia seneta karibu na ujisikie uko huru.
todua ena ang' itii. Miata enyamali tolosho, nimiata enyamali tormarei apa likitang'amutua.
Hakuna shida hapa. Na hata katika jamii hii ambaye Mungu amekupa una shida.
Naa kajoki ake ntae ashe entoning'o ena ang' itii metoriko ntae Enkai amu atoomono Enkai oleng naa ina pemeeta entoki nataasa netoomono irkulikae tung'anak. Neeku kajoki ntae ashe tenkaraki enkomono inyi.
Ashe oleng kemayiana Enkai oleng.
Basi ore taa ene musho, ore ene musho naa aata apa orpayian laboitare tiatua ina tumo naasujita ng'ole ake duo naa kayieu sininye nejo nabo ake.
Ya mwisho. Mekule ejo tabala.
Nchoo ejo, nchoo ejo.
Tabala. Nchake yie tahe ejo.
Nyoo naa ero ntasho tene mikitodoli.
Tiaki ntashe ake, ntasho tewueji nitii ou mikitodoli kake miro. Ira olee kake miro tena saa.
Kayieu taa doi najo.
Ata enira. Sie.
Ashe taa pookin, matotoni taa pookin. Asante sana.
Tabala, tabala.
Tumeenda katika sehemu nyingine ambayo tutakuwa live kuanzia saa hizi kwa NTV na KTN. Na ndio ipasa nimesema nisimame kwa sasa. Na nitazungumza Kiswahili, lakini pia nitaita mtu ambaye ataweza kutafsiri kwa lugha ya Kimasai ili Wakenya wote wajue ile jambo ambaye imetukalisha hapa leo. Mimi ningesema kwanza mara Bwana asifiwe.
Eyieu nejo osenetai nchere entasupa pookin, entasupa pookin, entasupa pookin.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, asante, nitakuita. Now, leo hii tumekuja hapa na nitazungumza kwa Kiswahili na pia nitazungumza kwa Kimasai. Lakini leo hii tumekuja hapa kwa sababu ya jambo fulani. Sisi kama viongozi tumechaguliwa, tumepewa nafasi ili tuweze kuwasaidia wale watu ambaye wako chini. Tangu nizaliwe, Mwenyezi Mungu amenionyesha ya kwamba lile jambo ambalo ni muhimu sana ni kuhakikisha ya kwamba wale watu ambaye wako chini pia hao wamepanda juu. Na ndio ipasa leo tuko hapa. Leo tuko hapa. Hata leo wakati nilikuwa nakuja na ndege, nimepigana sana na wale watu wangu ambaye walikuwa wanapanga hii viti hapa. Kwa sababu sisi wote ni watu wa chini. Hii kazi ambayo tunaweka watu wengine hapa, wengine wanakaa hapa, wanakuwa VIP, hiyo ndio kitu inatuweka sisi chini kama Wakenya. Sisi wote ni watu wa chini. Na ndio ipasa nikasema, Mungu alinipa jawabu. Akaniambia nianzishe mwenendo. Na mimi nafurahi sana ya kwamba mko hapa leo. Hii ni njia ambaye nimeomba Mungu kwa muda mrefu aweze kutupatia ili tushikanishe Wamasai wote katika Kenya mzima. Wamasai katika Kenya mzima tuko zaidi ya milioni 1.5 wale ambao wanapiga kura. Zile kura ambayo Wamasai wako nazo ndio zile kura ambayo Wakamba wako nazo hapa. Lakini sisi kama Wamasai tumebaki nyuma sana. Leo hii nimesema nitakuja kuwaomba. Nitakuja kuwaomba na kuwasihi na kuweza kuwaonesha ile mambo ambaye tukishikana tunaweza kufanya. Ile kazi ambaye tutafanya ni kuhakikisha ya kwamba ile serikali ambaye iko katika Kenya tunafanya kazi nayo. Mimi ni mtu wa ODM. Kiongozi wangu Raila Amolo Odinga amenifunza vitu mingi sana.
Amekwenda wakashikana na President William Ruto. Mimi nikaona nafasi, nikasema lazima nishikanishe Wamasai wote ili pia sisi wakati ile masipitali inapatiwa kaunti zingine, kaunti zetu za Wamasai zinapatiwa hizo masipitali. Mimi nikuwa kiranja walio wachache katika bunge ya Senate, nina nafasi kubwa sana ya kuweza kuona venye rasilimali za Kenya zinagawa. Hiyo miaka yote sisi Wamasai tumekuwa upinzani, hatujakuwa tukipata kitu yoyote. Na ndio ipasa nikasema tuko na miaka miwili na nusu. Kiara linare ORBCI. Etabayie erishata nikipal empepeeno, nikipal olom, nikipal enkiba, ormena, nikipuo aibung'a piikiretu ate. Na kayieu nikimbung'aki ena, nataka munishikie hii. Mkinishikia hii, mimi nawahakikishia ile jambo ambayo tutafanya leo. Kwa sababu leo mtashangaa. Na wale ambao walikuwa wanafikiria hii haitafanyika, shetani ashindwe. Imefanyika. Imefanyika kwa sababu tumesema kwa shauri moja, hakuna maskini atakuwa nyuma tena. Wapi DJ? Mimi nataka wakati tunazungumza, nataka watu wa Magadi wasimame niwaone. Kwa lungala Magadi. Loti ene, nanda shero siye, lungala Magadi. Kore nda shero, simama. Wengine wote waketi chini, watu wa Magadi wasimame. Magadi ni mahali ambayo wamama wanatembea kilomita 15 na mapunda kwenda kuchukua maji. 21st century mtakubali tukua kwa Kenya hii, makabila ingine ikienda mbele, sisi tunarudi nyuma? Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Saa hizi pesa ikigao, sisi tunapata pesa kidogo. Ukiangalia venye pesa inagawa katika Kenya, makaunti za Masai zinapata hela kidogo sana. Na ni kwa nini? Kwa sababu sisi tumegawanyika. Tumegawanyika. Kati yetu sisi viongozi wenyu ndio watu wa kumpumbavu kabisa. Yogor moda. Yogor moda. Amora kibonu ntumoritin inyi. Mikiponu atodol intae maendeleo. Kiponu aimanyisho. Anaa inya oltung'ani namanyisho ino. Kiponu iltung'anak aimanyisho. Ore inakata egira kulie ang'itie, kulie ajijik ormeek aapok. Amu ore tenepuo ninche ntumoritin naa maendeleo. Ore ng'ole paipot intae enewueji, eitu aipotoki intae siasa ashu alotu aar irkulie tung'anak. Kear ninche Enkai, maata nanu haja iltung'anak loomoda. Ore entoki naatayie haja naa kayieu naliki intae, nemayieu duo nairo aikonji kake kairo. Mayieu duo nairo aikonji kake kaitabaya. Ore ena modai naji kingpin naa ninye naapik iyiook aitaa laisinak. Ayieu naomon ntae entoki nabo. Meyieu Ledama neeku kingpin, emodai ina. Ore enduata e Ledama naa keado. Isapuk alang. Keyieu Ledama ore enkolong nabo nerikoo ena Kenya pookin. Neeku maiture nanu kulie tokitin e abori. Ore kitii ene taata, tukiwa hapa. Mimi nataka na nimefurahi sana tuko na wageni wetu kutoka Ilchamus. Ebu wageni wetu kutoka Ilchamus msimame. Na nitawapatia nafasi mtazungumza. Kwa hii mkutano mimi ndio nitasema nani atazungumza na nani hatazungumza juu ni mkutano yangu. Nataka mpigie hawa watu, nataka muangalie hawa na kamera. Angalia hawa Masai. Hawa Masai wanaishi Baringo. Kwa upande wa kulia wako na Wapokot. Wakati wa kushoto wako na Tugen. Hawa wanapigwa. Mheshimiwa Rais alisema hawa Ilchamus watapewa constituency yao. Wananichukuanga kama mimi ndio seneta wao. Lakini nataka pia wao wapate mbunge wao. Mnapenda hiyo? Nyore nyore na. Ore Ilchamus ne mudong inyi. Irmaasai le Kajiado. Ore ena lototo ashu enorata neme enewueji ake nemakalotu asukeny kai moruo. Ai hapana. Ore Ledama, meeta Ledama erishata nalotu asukeny irmoruak. Ore Ledama naa keyieu nibelekeny maisha. Ore tena olong atejo ng'ole kayieu naagelakini nkang'itie 45. Wewe keti chini bwana, usijali.
Usijali. Hapa sisi tuko vizuri. Nobody will speak here. This is my meeting. Hii ni mkutano ya nani? Ni mkutano ya nani? Na Ledama amesema hivi. Mimi nafurahi kuona Masai maelfu ambaye wamefika hapa. Mungu awabariki. Hebu jipigieni makofi wote. Na leo hii mimi nimesikia mashida ile ambayo imezungumziwa. Magadi, wamama wako na mashida ya maji, mabarabara, masipitali inafungwa ama hakuna hospitali. Na hii ni 21st century ambayo Kenya ni Kenya ambayo inasemekana ni one of the most developing countries in Africa. It is the largest economy in Sub-Saharan Africa, one of the largest, and it is growing. Lakini Wamasai tuko na shida. Ni wanafunzi wangapi hapo wako na university ambayo anatupwa nyumbani kila siku bila kulipia school fees? Niambie. Ni wengi, si ndio? Leo hii mimi kama Ledama, ofisi yangu imeniambia lazima nifikirie hao wanafunzi. Ni vijana wangapi hapa hawana kazi?
Wengi sana.
Hebu inua mikono kama huna kazi. Sasa mimi nataka kuuliza vijana, utakubali mwanasiasa akupatie ambaye hana hata agenda, ati akutumia shilingi 20,000 akwambia enda utukane Ledama, enda useme hivi kwa Ledama? Mimi kazi yangu ni kukutafutia wewe kijana kazi, na ile mwenendo ambaye itatusaidia tupate hizo makazi ni sisi wote tukishikana kama Wamasai na tusaidie ile serikali ambayo inaongoza Kenya kwa sasa. Pegi tumnaje ndoki ni kwa ibotu. Oyamaji anasia maandamano anake Kenya eret yiok. Atipika nanu oltau lai bata tenkaraki ele osho le Kenya. Eyieu are. Oye nemairraprapita nanu nkonyek, maure nanu likae tung'ani, matoliki ntae. Ayiolo ajo ore nkolong'i naata inakop naa idorropu, ama namna gani? Naa ore kuna mali pookin naagira mauti aisotu, nepuo ninyanyasa iltung'anak, iye dama ning'ua tene. Ama namna gani? Iko wengine wanachukua mashamba zaidi ya 6,000 na wengine hawana hata eka moja. Utakufa na utaacha hapa. Ama namna gani? Mimi nataka Wamasai muamuke kwa Slambaland. Tuamuke. Ore oshi yiok Irmaasai kirura oshi oleng. Kidumunye nikipuo sokoni Jumanne. Nikipuo ainyang'u endaa. Miindim ninye oltung'ani ninyang'u nkiri nilotu apik fridge amu miata fridge. Anyoo pimiata fridge? Miata ositima. Anyoo pimiata ositima? Hauna stima kwa sababu viongozi wenyu, sisi kama viongozi wenyu, kazi yetu ni kwenda kutukanana tu, kuiba pesa zenyu. Tunakuwa wakubwa, tunatembea na mandege. Wale watu ambao wanatuchagua wanabaki chini. Leo nimesema hiyo ikome na iishe kabisa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba stima imejaa hapa Dalale la kutoka. Leo hii kula ambayo iko hapa nimenunua na pesa yangu. Na hii leo inaenda kwa wamama wa Dalale kutoka waweze kutumia. Serikali ya Kenya, serikali iliyopita ilipeana coolers. Mimi niko na rekodi ya zile kula zote zilipeanwa Kajiado. Most of them nkajijik na issue, hakuna kula ndani. Lakini ukiangalia kwa Ministry of Agriculture inasema iko kula. Mimi nimesema sasa nitaenda kufuata mpaka hizo kula zifikie wenyewe. Na nitafanya hivyo. Ya pili, wacha nirudie ile maneno ya kazi. Hii vijana wetu ambaye hawana kazi. Wiyamari ni miti serikali. Kenya no shandai seti. Mtapewa kazi kama mweko kwa serikali? Wakati mnasikia ma PS wanachaguliwa, hata nyinyi mjipigie makofi. Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu. Huyo ni mtu wangu huyo anajua maana ya maendeleo. Huyo alisoma Amerika, anajua maana ya maendeleo huyo. Karibu. Huyo amekaribishwa kabisa hapa. Huyo ni mheshimiwa Kakuta Maimai kutoka Kajiado East.
Pigeni ya makofi. Haya, keti chini. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa anafahamu ile mambo mimi nazungumza. Huyu hata ameoa mzungu. Ile mafikira yake yote ni ya wazungu. Ama namna gani? Oyendo shingina ya arobaini na ngai. Si ndio? Lakini anatakiwa arudi tena awe Masai hapa kwa sababu Masai ndio kitu mzuri. Ama namna gani? Meneja, mheshimiwa panga hivyo bwana. Wacha maneno. Now, kwa sasa mimi naona mvua itakuja. Na tuko mpaka saa ngapi? Saa 10 ndio tunamaliza hii mkutano. Saa ngapi? Saa 10. Leo hii nimekuja kuwaomba kitu kimoja. Kitu kimoja. Na kayura ningi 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 kabisa. Nataka munisikize hivi. Weye bunga tabaloreren. Watu wameshikana. Ore Jumari ibungate aikonji. Ndugu zetu wafugaji wa Somali wameshikana hivi. Wameshikana hivi. Hakuna hata ule mmoja ambaye anaachwa nje. Jioni wanaenda kuomba pamoja. Sisi siku hizi hatuombi pamoja. Sisi siku hizi tunapigana kila siku. Wakati vitu zinapatikana wanaweza kujitetea kwa sababu wameshikana. Mimi leo naomba Wamasai wote wa Kenya. Juu nikitoka hapa naenda Baringo. Nikitoka Baringo naenda Samburu. Nikitoka Samburu naenda Marsabit. Samburu nitapitia Laikipia nikienda Samburu. Ama namna gani? Alafu nipige rali kubwa ya watu zaidi ya 100,000 Narok County. Na tukifanya hivyo, mimi nataka ayue ngorio nginyi. Ninyaka hiyo. Mimi nataka museme tutasimama pamoja. Tutasimama pamoja. Kuna hata mmoja wenyu ataenda kando? Basi wale tunawaambia ni naysayers. Mimi nawaambia ukweli, naysayers na loshirunga na lojo measa yena. Ayo na jogendai mirare nkai. Nora lakira leledama mero lungani loru. Ashuga dai. Aba yaga uru larkira no. Maidi matoru. Amwenga inikincho. Si ndio? Kiara saizi nkayiok kumok nemeeta sukuul, nemeeta siaitin. Ayieu naitoki aomon ntae kuna ayiok. Ore ninye kuna ayiok kutitik nikitoituo yiok, ninche loopuo adek iyiok, nepuo adek iyiok tentoki te internet. Ero minya nkeek tikitam nikinchori. Nchoo alotu aibung enkaina naitodol ajo kaiko piitum emilion natum nanu dama. Ama namna gani? Ore sai Irmaasai nisomate, kake itu isoma Irmaasai oleng, Wamasai hawajasoma sana. Unakuta Wamasai wengi wako na diploma. Mtu anasema, he, amesoma kabisa. Kazi ikienda kutafutwa hauwezi pata kazi na hiyo diploma. Sasa sisi tutahakikisha kwamba hizi kaunti zote zimeshikana, ndio tuweze kuhakikisha kila mwaka tunatoa madigrii karibu 200 ya Wamasai. Na mimi leo, juu wasichana wangu waliniambia hapa, walisema mheshimiwa please, na sijui ni nini ambayo wanawapanga naye, lakini kumbuka wanafunzi, kumbuka hii vijana wa university, wasaidie. Wacha nikwambie, mimi nataka kuhakikisha Wamasai wote tumepita njia moja, na sasa hakuna njia ingine. Sisi kama watu wa ODM tumeingia broad base government, na katika kila county tuko na candidates wetu. Kwa hii county tuko na Mheshimiwa Katoo ndio candidate wa governor wetu. Wale wengine wachague wao wa mnyororo wakitaka, wachague wengine wanataka, tukutane kwa debe, tupigane kwa sera, ama namna gani? Lakini kuanzia leo ayona mwanda ndo kinabo mintoki anyorraa peeponu larikok aspirants aponu aimanyisho toontumoritin inyi. Nyanya de na manyisho. Mtu anasimama anasema agolo rock Sirian. Nini wewe? Wewe ni nini? Takataka tu bure. Unaenda kutaka wengine bure huko. Wewe kuja sema wamama wako hapa wako na shida.
Wamama wetu wametuzaa, wametubeba miezi 9, na bado wamama wa Masai ukiangalia kichwa imekatika katikati. Kwa nini? Wanabeba maji. Ukienda Kikuyu constituency utakuta wamama wanafungua mfereji ya maji. Kwani hao wamama wetu wa Masai si binadamu? Si binadamu? Unakuta kama ni mabarabara. Asante sana ndugu yangu mwenye amezungumza hapa akasema kwetu hapa hatuna barabara. Wakati mabarabara zinagawa, wale ambao wanaingia katika hiyo budget committee, tuko na kina Mheshimiwa Maimai hapa. Mimi niliambia waheshimiwa, tafadhalini naomba kitu kimoja. Mkiingia hiyo budget committee, angalia kwamba ile pesa imegawa kwa usawa, ndio Kajiado ipate pesa yao. Pesa huwa inagawa mara mbili, niwaeleze. Kuna pesa inagawa inapewa ma county governor, na kuna pesa ambaye ndio nyingi sana tunapatia national government. Hiyo pesa ya national government ndio lazima sisi tupiganie tuweze kupata igawa kwa usawa. Na hiyo pesa itagawa kwa hii miaka 2.5. Mimi naomba Wamasai wenzangu, au mwani ndai angaja babo yoyo. Iteja bakala dukwea osana gorgo lole. Ore yara ntokitin inonok keyieu naa ore siri niata nemeyiolo ninye oloip lino. Ayieu naomon ntae, ore kulo arin aare orpisiai, ayieu nikirubare kulo tung'anak tenaa keji kipuo ashoku, nikipuo ashoku pee king'oru mali enkop ang'. Hii miaka 2 nataka mimi sitaki kusikia ngwe tena. Sisi wote tuingie katika serikali, ndio hii serikali iweze kutusaidia. Wacha nione kwa mkono kama mmekubaliana na mimi. Umekubaliana na mimi kabisa? Now, tukifika hapo kwetu ni lazima wakati appointments zinapeanwa pia Wamasai wapewe appointments zao. Tunataka pia sie tuwe na cabinet secretary wengine wawili, lakini hatuwezi kuwa nao tukigawanyika. Nimewaambia Wakamba hapa wako na kura milioni 1.5. Sisi Wamasai wote tuko na kura milioni 1.600. Lakini hatuwezi pewa viti, hatupati makazi kwa sababu tumegawanyika kila siku. Kuanzia leo ukienda nyumbani useme mimi sitaki upuzi ya maandamano tena, ama namna gani? Mimi nitafuata hii serikali mpaka tuhakikishe kila mtu amepata haki yake. Wacha niwaeleze, iko pesa ambaye inapeangwa vijana, youth fund ambaye inapewa vijana. Hiyo pesa Wamasai wapati kwa sababu hamjui, hatukuji kuwaambia, ama namna gani? Leo nimekuja kuambia, na mimi nitahakikisha wakikuja, nikirudi bunge kesho nitaenda kusema nataka kuona venye hii pesa ya youth imegawa na ni Wamasai wangapi wamepata. Hiyo ni moja. Iko pesa inapewa kina mama na Wamasai wapati kwa sababu hakuna mtu anawatetea. Sisi kazi yetu ni kwenda kupiga tu vifua. Saa zingine tunaenda tunachagua wazazi wetu, wengine wametuzaa, wanatuweka kwa boardroom, wanasema wewe ni kingpin. Takataka hiyo. Hiyo ni upuzi mtupu. Hiyo ni shetani afanye nini? Ashindwe. Kingpin tuko naye peke yake wa Masai ni Mwenyezi Mungu. Ama namna gani? Ni nani? Achukanga ele kale kiserem. Lo Masai bunu aserem oltung'ani. Ele sesen. Ele. Na irkuti arin ake netii oltung'ani alo tentirma. Ijoito ake entoning apa najoki ntae ole Nkaiseri. Entoning enajoki apa ntae ole Ntimama. Serikali ake nanyor intae. Etejo ole Ntimama terishata naado. Ore ena shida pookin niatata naa ntae loogira ayaki ate. Nyinyi wenyewe mnajiletea. Ore sai ntae te Kajiado tene, ing'idada nijojo county ormaasai. County ormaasai namna gani? Kuna olong'i neitayuni ntae te Kajiado tenewueji. Eturumuoki ntae. Ore sinyapa inyi mekure eninyi. Ore Kitengela inyi nemekure eninyi. Ore Kajiado town neme ninyi. Ore Manga neme ninyi. Etang'aduaki ntae. Ntoki ajo nyoo teniyau eoro. Kenyoo ntoki ajoki ate?
Neeku osero ninye epuoi aapik intae. Ore ijing'ijing'i ilo sero nepuku irkulie loonyorr ate neiba ntae neya ilchambai linyi pookin. Neeku meeta entoki niya siasa. Sasa hii tutabadilisha hii. Unajua kule pwani kuna ile kitu ilisemekana absentees landlords. Mimi nataka kuwaambia Wamasai, kama una shamba na umekatazwa shamba, kaa vizuri, utapata shamba yako. Na ukipata hiyo shamba yako usiuze. Jua ndio unauza, unajiletea mashida. Ni aibu, eng'oki ni nyeta nkai. Hata kwa Biblia inasema mwenye anauza inji anajiletea laana. Na inabidi lolo. Ore kiponu ene wueji, kejo likae Ledama anakuja kutaka kuwa kingpin. Hiyo ni upuzi. Mimi sitaki. Mimi nimeona uchungu ya watu wangu. Mimi ni mtoto wa Harambee, ndio ilinipeleka shule. Kama Harambee ilinipeleka shule, lazima pia mimi nihakikishe ya kwamba nimesaidia mwingine. Ore ake nikidumu Enkai, tudumu sii irkulikae. Lomaasai ore entoki naamirta nanu naa elio. Elio. Amu adol ajo atii shumata, lele nanu lotii ene. Ore irkulie Maasai pookin naa ninche laishoo ele rinka paata netii abori. Naa entoki namina oleng. Hiyo ni kitu ambaye ni chungu sana. Sasa mimi nimesema ile miaka Mungu atanipatia, ndahakikisha hata kama hutaki kuinuliwa juu, mimi natwanga yeye unapanda juu na mimi. Wengi wameuliza, wamesema Ledama kwa nini alianza Kajiado? Mimi Kajiado ni roho yangu. Ira laputak lainei. Naa kejo oshiake oltung'ani ore olaputani naa ninye likincho nyoo? Osim. Osim le maisha loiruko Enkai. Yiolo ajo kayieu nidolidolo ajo kweli ore saa zingine shetani mayiolo ajo kaji eimu. Ore duo tadekenya eponu iltung'anak kutoka Kajiado South naa inewueji eing'ua entomononi ai amu kadumu sai piidoldolo. Eme nejia? Eji neitasheyieki irbaasi amu etoosho Ole Lenku esimu nejo entasheyie lelo baasi nishori ntasati etoni torbaribara amu meyieu nebau entimo e Ledama. Etabawua naa amu keishu Enkai e Ledama neitashe. Kwanza hii principles ambayo wanachukua amri kutoka kwa magavana, mimi na nyinyi. Mimi na nyinyi. Mumechukua pesa ya hiyo mabasi, alafu tena mnasimamisha wamama wazee katikati ya barabara, mnasema asiende mkutano ambaye iko pro government. Sasa kama hutaki kusaidia ile government ambaye inakulipa hiyo mshahara, wewe uko na kazi gani kwa tena hiyo principal? Wale wote ambao walirudisha hiyo mabasi, mimi na nyinyi. Na mimi naambia ukweli. Na watu wetu hawezi pata shida. Na utaona. Oye mimi rakara Ledama. Amu kiar Ledama toondamunot, nikiar toonkeek. Omiraga monyeti. Mimi nataka kuchukua nafasi hii nioneshe masemeji wangu wa Kajiado ni kwa nini nilisema ndaanzisha hapa. Mimi nataka kuomba mke wangu tafadhali kwa heshima. Wow. Tanganyika. Unaona yeye mrembo? Hakuna wawili, si ndio?
Na kumbe senator unajua kuchagua.
Enakara na ishianka.
Macho ni kidogo kidogo lakini unachagua sana.
Huyu ndio amenipa nini? Amenipa boma, amenifanya nitulie, niweze kuwafikiria nyinyi. Wacha nimpatie wasalimia moja tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Watu wengi hawanijui kwa sababu mimi siendagi siasa. Nakaga kuchunga ng'ombe, na ndio maana leo nimeona niwagawie. Paitodol ntae ajo iyiolo entito le Mabuta otaramata nkishu. Mimi natoka Kajiado South. In fact, gavana wenu alilelewa kwa nyumba ya mama yangu. Kwa hivyo hata sijui kwa nini anataka kunipiga mpaka mimi. Mungu awabariki.
Aya, wacha niamushe mama mkwe. Nije shiji ya Kiswahili. Aya, angaputani ai kore. Kore ndio angaputani ai.
Korenga mtaka inei, si moja ni wengi. Si ndio? Nataka muwaone. Hawa ndio wamefanya nianze hapa Kajiado. Si ndio? Kama mtu amekupatia boma na ukakaa na akili mzima, si ni mzuri kuwakumbuka? Na hizi ng'ombe ambaye tuko hapa nazo bulls ambaye tutapatia vijana leo, huyu mama ndio huwa anazitengeneza, akaniambia enda peana. Enda shogengai. Alafu wengine wanataka kuja kuleta furugu hapa. Kara kenda yangai. Ngoja tu. Ngoja. Haya. Kore de yeyo. Wotu bogen. Kore kuna mtaka inei, wotu. Haya, kuja mama, simama hapa. Wapi hiyo mama zangu wote? Wao tu ndio mimi ndio, usiogope. Kore. Mama wako mbali. Anafikiri wako mahali zingine. Huyu ndio mama mkwe. Enata yanga mtani ai. Ninyango ronyanga enakarai. Endo shogi na angai. Pigia makofi. Haya, eti. Na wengine watakuja wanaenda kutafuta, wakikuja nitawaita. Oh, no, na pigieni hawa makofi. Unajua mimi hiyo ukali yangu yote inatoka kwa hii damu hii. Unaona hii? Wenye iko mingi. Hawa wote ni wa mama zangu, shemeji zangu, ni mama yenu, mama ya watoto yenu. Sisi wote kama Wamasai lazima tufanye nini? Tushikane. Ama namna gani? Enda doldo isiye. No nara.
Olama loiroshi. Olama loiroshi.
Dola jigiro shipi.
Kabisa ndio shoinga hiki jamani, ndio shoinga hiki.
Oh.
Hawa ndio mama mkwe sasa, mama wakwe wa Mheshimiwa Senator Ledama Olekina wameleta salamu kabisa, wanampea kiss. Mwah, imekuwa kitambo tukupea hiyo. Chukua ingine, mwah, ndio hiyo sasa. Ai ai ai. Jake yangu tu taata amu yiolo ajo kegol oshi ng'utut nkaputak ilaputak. Hapo wanasema wako sawa kabisa.
Shera. Haya, ngora na TV. Ndio dolda dunia bogen. Ngoja.
Eng'ora dukuya no mama, eng'ora dukuya.
Hawa mama ndio wananiombeanga Mungu kila siku na mama yangu ambaye ako Narok.
Amen.
Ndio niweze kuwapatia hizo vitu zote. Manager, endo shoinga hiki. Mabadone. Now, leo niko na ofisi yangu hapa. Wapi watu wa ofisi yangu? Kujeni hapa. Na mimi nataka kujua ile kitu mlikuwa mnataka kupatia hawa watu ni nini? Kuja. Lakini kabla hawajakuja mimi nataka kuuliza swali moja. Tumekubaliana wote tutashirikiana na tufanye na serikali ambayo iko sasa. Hebu inua mkono kama umekubali wote. Wote mmekubali, si ndio? Hakuna hata mmoja ataenda nje, si ndio? Ndio tupate pia sisi. Peike New York. Manager, ashono mama hiyo nindogia nabage ngariak tongura run. Mnataka kufanya hivyo? Eh? Haya, msijali ndege inaenda, msijali, wacha iende. Kuja. Kwa dede, wapi ofisi yangu? Amka bwana. Unaketi hapo kama nini, haraka haraka.
Enkopis e Senate.
Eh.
Enkopis e Senate.
Na wale ambao walikuwa wameleta shida na wanaondoka, waombeeni Mungu, waambie Mungu awabariki. Ama Mungu awasamee. Semeni Mungu awasamee.
Mungu wasamehe. Nje bali Enkai.
Eh? Haya, kujeni hapa. Take over the mic for the surprise of students. The surprise for students.
Meisisi Yesu. Mbele yenu ni team ya Macom together with the staff from Parliament, Loasisho tenebo o Senator le Narok, Senator Ledama Olekina. Ore tenewueji nkera Olmaasai natii enewueji naasisho tenebo Senator le Narok. Naa ore duo taata eeta osenetai entoki natorikine eliki ntae. Eeta duo taata surprise tenkaraki nkera e Kajiado County. Senator, my boss, you forgot something.
Wait.
So from Narok County all the way to Kajiado County, my boss, Senator Ledama Olekina, has a surprise for the students of Kajiado County. Take over, boss.
Thank you very much. Now, let me see what this is. Tufungue hii ndio tuweze kuona hii surprise ambaye tumeletea wanafunzi ngero Ormaasai ya Kajiado mene Narok na jonyo.
Inakaa ni hundi.
Yeah.
Wameletewa
Hundi
Ama check ya shilingi milioni ngapi?
Milioni 2.
2. Entoshokai Maasai kore nkera e sukuul entosho nkaik.
Toning'o entoosh nkaik pookin. Ore kuna ropiyiani naa kuna kera naatiakita, ore kipuo aisho ntomonok nikincho nkang'itie natii abori, tadamu lelero. Tadamu nyoo?
Vijana.
Kumbuka vijana, kwa sababu vijana ndio hawezi kupata msaada. Leo hii tumesema hii pesa tumeshikana na KCB Bank, tumetoa shilingi milioni 2 ambayo itagawa namna hii. Wale wadalale kutuk, kwa sababu hao ndio wametuhost. Hao ndio wamefanya nini? Wametuhost, si ndio? Vijana 20 watapewa kila moja shilingi 20,000.
Entoshoki nkaik jamani.
Alafu twende Kisongo. Pia hao vijana 10 wapewa shilingi 20,000. Twende Kaputiei. Vijana 10 wapewa also 20,000.
Kalusuni 20.
Ama what is it? Is it senior? It's like that. Eh? Oh, nimecorrectiwa na ofisi pia. Tumesema hivi, wanafunzi ambaye ni wa vijana wa Masai kutoka Kisongo, Dalalekutuk, Kaputiei, Matapato na pia Purko. Na Purko unajua wamegawanyika mara mbili. Kuna wale independent. Wale independent wako wapi? Olo Purko Lenkaroni, kole ndai. Lolondai. Hata nyinyi vijana 20 20 20 20 20 ambaye wako katika university, tuhakikishe ya kwamba tumeinua hao vijana.
Kuna Ildamat.
Mbaba na mnachukia hii? Simpiga makofi na hii haikuanza juzi. Asanteni, ketini chini. Hii haikuanza juzi. Hii ilianza zamani. Mimi nataka kukaribisha msichana yako hapa, Roda, karibu na dada yako. Ndio muone tukishikana vizuri tutaenda wapi ama namna gani? Ore ake nikimbung'a nikiar ildonyo ama namna gani? Roda, kuja na huyu msichana. Back in 2003, 2000 and huyu msichana naye huyu dada yake niliwapata wakiwa shule, nikawa sponsor, sikuwa nawajua. Wakati nilikuja hapa ndio mama akaniambia, "Woi, nilikuwa naomba Mungu tu hii siku ifike ndio niweze kukuona."
Entosho nkaik.
Roda, nataka useme kama ni kweli ama si kweli, nini nilifanya?
Airorokita ntae pookin tenkarna e Yesu entasupa. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Amjambo. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi ndio naitwa Roda. Back in 203, it's 202, Ledama alikuja shule nikiwa Moi Girls, akatafuta wale watoto walikuwa chini na hakuwa anajua mtu. Principal akatuita, tukaandikwa majina, akatulipia school fees from 202 mpaka tukamaliza. Akaenda Olosios, akapata sister yangu huyu mwenye ananifuata, hata yeye akachaguliwa na principal, akasomeshwa from form 1 mpaka form 4. Na ndio na confirm kwamba Ledama ni mtu wa kusema na kutenda, na kwa hayo Mungu atakubariki, na kile unafanya ni wa maombi ya wale watoto uliwainua.
Tenda.
Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Now, kwa sababu kuna nafasi inaelekea sana na unajua program ilikuwa inaenda tofauti, lakini wakati niliona kuna kayuyu nikasema nifanye nini? Nishike nini? Take over. Mimi tumeshamaliza swala moja. Kiara Mongi loti ene. No, Loing'ok, Pure Saiwal, ambaye leo hii tutawapatia vijana wa hapa. Okay? Wa Kajiado County. Vijana ambao wameshikana. Mimi nitahakikisha nimewafundisha biashara ndio hii umaskini iishe. Ukitaka perepepe, enda tafuta mwingine. Ukitaka maendeleo, tafuta Ledama. Ama namna gani? Na hii mambo unaona tunafanya hapa, tutafanya Masaini yote. Amwere jabala dogoya.
Medanya lukunya na bonyo. Meisha lukunya na bonyo. Engeno. Mimi ile akili niko naye, ile ambaye niko naye, nikichukua kutoka ile ambaye nyinyi mko naye, tunaenda mbele na tunapigania Wamasai wetu rasilimali zile za kuwasaidia. Ama namna gani? Mimi ya jambo la pili ambaye ningeomba ni kwamba nafikiri kuna watu wanakuja na mziki hapa hivi. Ule mtu anakuja na mziki hapa, wewe kuja tu. Kesho huyo mwenye amekutuma hata kuwa hapo, wakati wewe unaoza katika jela. Na wewe chezea Ledama tu. Mimi nitakufuata mpaka kwa nyumba ya mama yako, nikutoe usiku. Nihakikishe umelimwa sawa sawa. Uache mbebeno. Hapa tuko maneno ya kumaliza umaskini. Ama namna gani? Si tunamaliza maskini? Si mmetoka Kajiado yote? Mnakuja Kajiado yote ili tuendelee mbele, ama unakuja ndio tufanye hivi kitu? Now, Mark, take care of that. Kama kuna hiyo perepepe, deal with that. Now, leo tulisema tuko na mbuzi ambaye ziko hapa. Hii mbuzi ni 180. 100 tama mbuzi 10 zitabaki kwa huyu mzee. Waudiene, owene, mamai owene, owene. Kayieu nijing ena mwarara nigelaki koon nkineji tomon. Enda ujichagulie mbuzi ngapi? 10. Ambaye pia wewe utatukumbuka, kwa sababu pia wewe hukusikia ile mambo watu walikuwa wanasema mbaya, ukatukaribisha. Na mimi nimefurahi sana. Na kwa sababu umetukaribisha, sisi pia tumesema tutakupa ndume moja na utaingia ujichagulie hapo. Na tutakupa mbuzi 10 wa kike ndio uweze kuendelea kusaidia watoto wako. Wenye imani mena ina? Imbaba ina? Ya. Ona bekela do mauti ya mana ataka yuyu. Ya. Walikuwa ni nini mbaya nao? Ya, sio ni ujinga tupu. Si ndio? Haya. Tije ngadi ende, lete wapi Mushai? Wapi ile kamba? Nataka huyu mzee akuje na ile ng'ombe, ile ndume atachagua aingie hapo ajitolee. Si ndio? Alete mpaka hapa. Ndio muone ya kwamba ile vitu tunafanya ni vitu ya maajabu. Unajua kuna watu wengi wajui kupeana kwa sababu wamekuwa wakiiba kila siku. Sasa wakisikia mtu anapeana wanaanza kusema makayuyu. Oh. Unasema oh tu bure kabisa. Wapi hiyo? Tije ngane wewe lake lako olengoni. Nene wewe imene. Imene. Wapi nani? Dola naona iko na joto mbaya. Ore. Haya, ingia huko Mushai na mzee atoke na ndume yake alete mpaka hapa. Yes. Hapana, ngoja. Attention yote weka hapo ndani. Take like on. Unaona mzee hapo anajichagulia. Haya, Mushai, kwa leo kuna hiyo Masai wewe lesiti nyingende. Saidia mzee. Ele. Haya, shuma. Haya, ngoja, relax bwana. Funga hiyo. Kulenga yoko. Dole lengoni. Eh? Ya, Edisira, basi pigia mama makofi. Ameweza kuweka alama yake. Sawa sawa? Haya, twende kando kidogo. Mama, kuja pande hii na mzee. Lakini Mushai, tafuta vijana wawili ambaye si waoga. Nataka hiyo ndume ifungwe kamba iletwe hapa ndio kila mtu aone. Meneja, sio ni ukweli? Haya, ngoja kidogo, kuja. Mamai, kayo ni jinga na mwarada. Mushai, chukua kamba 10, mama atoe mbuzi yake akuje nazo hapa. Hii ndio jambo ambayo tunatakiwa tufanye. Ama namna gani? Imeni na? Mnapenda? Ile pia sisi hata kama mnapenda yote. Mnapenda hii kabisa? Very good. Ende jo kimba ityo sina. Kile jo osina shindwe katika jina la Yesu. Nora lunga la osina shindwe katika jina la Yesu. Meneja. Ore nanu ira sherene. Ka bagene we nagira ira sheye. Meeta haja palotu ayana likae. Eng'oki nentoduaki taa Ore kulo tung'anak oogira aisimama linyi, watapata Ledama. Nitatwanga hao vizuri, ngoja utaona. Tijinga siendi. Mama, toa mbuzi yako yote hapo. Teke la iko on. Chagua. Hii ni revolution, si ndio? Revolution ya nini? Ya Masai Nation. Sisi hatuachwi nyuma tena. Mtakubali mwache nyuma tena? Yeah. Hapana. Hii ndio wapi yule jamaa alikuwa anafanya ile video? Wapi? Hebu kuja kidogo. Uli edit ile? Did you finish edit? Eh? The one for the butchery. Okay, can you play it? I want it played. Haya. Na sasa mama akichagua mbuzi zake hapa, mimi nataka kuambia, jana usiku nilikuwa na Mheshimiwa Ole Sakuda. Alikuja, tukaenda naye kichinjio. Ile nyama yote mmekula hapa na ile chakula yote mmekula hapa, Mheshimiwa Sakuda alinisaidia, tukaenda kuchinja hiyo ng'ombe yote. Na leo hii nataka kuambia Wamasai, ile kitu ambaye tuko naye ni dhahabu katika ekonomia yetu. Nilianza na kuzungumza maneno ya siasa, si ndio? Nilisema siasa tunaenda mrengo moja, ama namna gani? Si mmekubaliana na mimi? Na nikamwambia katika Kajiado County tuko na candidate wetu wa governor ambaye ni Katoo Ole Metito. Si nimesema hivyo? Ora lebane la Gorgon. Si nimesema hivyo? Na ifike hapo. Kwa sababu yeye ndiye ako katika serikali na yeye ndiye ako kwa ODM. Na mimi nawaambia hivi, tukuwa Wamasai tumekuwa katika ODM. Raila ndiye ametusaidia. Si ametusaidia kwa miaka mingi? Na sasa ameshikana na nani? Na Ruto. Niende niambie Raila na Ruto nini? Akumbuke nini? Na Wamasai wako na nini? Hebu muoneshe pamoja. Fanya pamoja, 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 si ndio? Hii movement hakuna mtu ataichezea. Hakuna. Wacha mama akiendelea kuchagua. So nimezungumza maneno ya siasa, tunaenda mrengo moja ya katika kusaidia serikali ambaye Raila anaisaidia. Hiyo tumemaliza. Tick, manager. Na ni broad based government. Naye hao Raila na Ruto pia wahakikisha kwamba wameandika watoto wa Masai. Migmoda akasho kurmoru wa. Hakuna. Kibwa ipo tundokitinang. Pia sisi lazima tushikane ndio tuweze kuhesabiwa. Tunataka PSS ama namna gani? Mtapata PS mkienda huko nje kusema mnaanza kuanzia mapati zenyu ama mpaka msaidie hii ambayo iko saa hizi. Mtapata itumutumu. Taja migitumu. Na mimi nataka PSS, mimi nataka Mheshimiwa Ruto na Raila wasikie. Wamasai wamesema watawasaidia, lakini tunataka PSS. Tunataka MD. Tunataka CSS. Tunataka mabarabara. Na si promise after promise, hapana. Ukisema promise na ufikishi, Ledama anaenda na wote nje. Ama namna gani? Megi sujusira na? Au monda yambo ngagi na? Ikimungagi na? Kabisa. Na rangaida mukairosho na ndo kina ni dama. Mchana ndio mimi nasema maneno yangu, si usiku. Wacha mama atoke akitoka hivi. Now, DJ, wapi ule umeweka ile nini? Iko video nataka ichezwe hapa. Wapi ule kijana alipatia hiyo nini? Haya, sasa tunaingia katika sehemu ya economy. Tunaingia katika sehemu ya nini? Economy. Tukiingia katika sehemu ya economy, Mheshimiwa Sakuda, njoo hapa tafadhali. Kuja hapa kidogo. Harakisha, harakisha. Wewe twende. Twende kazi. Wakati mama anakuja. Sasa jana hii mzee alinifuata usiku akanipigia simu. Unajua ile shida tunakuanga naye sisi wa Masai, tunapenda kulala sana. Tunalala sana. Huyu mzee akanipigia simu saa 8 ya usiku. Mimi nilikuwa kichinjio nikitengeneza ile chakula mnakula hapa. Lakini mimi nataka kumpatia microphone tukiongea na yeye awaambie ile vitu aliona Na venye aliambiwa, alafu tutaonesha hapa kwenye video. Kwa sababu kutoka leo mimi nataka kufundisha nyinyi kutengeneza pesa. Ama namna gani? Mheshimiwa Sakuda, kwanza salimia hao na ufuate instructions.
Ashe oleng Mheshimiwa Ledama. Emairorokinoto sii ntae pookin, lepunye enkaina ino oltung'ani pookin, tusalimiane. Amaa ena kiguana nayaka duo taata yiok Ledama, kenyor iyiok anaa emenyor iyiok?
Haya.
Yiolo ajo lasima pee kiimie imbaa sawasawa. Amaa nena naidipa atejo lomaasai kulo, kenyor iyiok anaa emenyor iyiok?
Haya, ngoja kidogo. Mheshimiwa Sakuda anauliza swali moja. Hii mambo ambaye Mheshimiwa Ledama amelete inawapenda Wamasai ama haiwapendi? Mnasema inafanya nini? Inatupenda.
Wangapi wanasema, hebu inueni mikono yenu yote kusema ya kwamba
Sasa kuja kidogo. Wacha mama akuje kwanza. Ngoja kidogo. Mama wewe. Ngoja kidogo.
oyetu ntare.
Eto.
Oye ntooshoki orkirima enkerai taaduo.
Yeah.
Entooshoki ele tung'ani nkaik.
Pigieni mama na wale ambaye wanasemanga, ngoja kidogo.
Olaro, siketi,
Wanasemanga mgeni akuje mwenyeji afanye nini?
apone.
Haya, sasa leo hii sisi pia sisi tunapatia.
Wo Susan no.
Haya, wapi mtu wa ofisi yangu?
Amu ng'utunyi dina.
Wapi Sharon kuja.
Aya, wotu.
Haya, ngoja kidogo. Hawa mbuzi wote leo hii tutapatia wale wanyonge, wale mafamilia ambaye iko chini kabisa, si ndio? Eme hiyo ndio loti ya bori. Sasa katika leo asubuhi hizi mbuzi zote ziliwekwa alama, na mimi nataka ofisi yangu iweze kuandika ile manamba ya hii mambuzi, kwa sababu iko alama kutoka 100 mpaka 80. Na ile ambayo imechukuliwa na huyu mama aandikiwe namba zake, alafu ndio mbuzi. Yeyo. Enatoki sinanu aishorita. Amu kitang'amua tenkang ino, nikincho ewueji naitabaiki Irmaasai lomon sidain wentoki duo nayieu. Naa kajo ashe, nchooki ntobiko Enkai, najoki sii oloboru enkeene, ashe oleng amu intashe anaa olarikoni oisiriri lemeeta entoki naure. Kelio taa ajo ore apa pikiputi niaku olaiguanani lomishira kupes, keyiolo apa Irmaasai neyiolo ena sirit ino ajo iyaku oltung'ani loitashe. Kimayian Enkai. Ore siinye ena kiti toki oladuo oing'oni ninye kinchoo siiyie yiok iyie anaa ormarei nikijo ashe. Sisi tumepatia huyu mzee.
Wapi makofi, wapi makofi? Endo
Twende hivi mbele. Leta hivi mbele. Wacha ikatwalk, leta ikatwalk hapa. Ango, bonga dai. Haya, shika ikatwalk. Wewe tu. Kuja, kuja. Kule ndio kuna yoga ile. Wewe. Yoro. Wewe. Peleka hivi sana. Wacha ikatwalk ndio Kenya yote ione. Unaona? Hii ndio mali ya Wamasai hii. Hii ndio mali ya?
inaitwa gold.
Haya, DJ, uko tayari kwa kucheza hiyo video? Wewe boss, uko tayari? Okay, go ahead. Haya, sasa maliza, ndio nataka tuone kitu kwa hapa. Hiyo ndio zawadi ambaye sisi tumeletea wale ambayo wametukaribisha. Ndio hii. Pigieni hao makofi, wamepata kitu mzuri. Now, wapi Sharon? Umeandika hii manamba, si ndio? Yuko manamba yao yote. Now, kule Bishop Olemeli. Menye Bishop, ngoja kidogo Olemeli. Kule dele rasa lenang. Mzee, mimi nilisema wewe Mungu amekubariki, lakini kuna wengine wako chini. Mimi nataka uniambie familia moja ambayo iko chini sana. Chini kwa kimaisha, pia sisi tuweze kuwabariki. Keje ngai nang tolimu katika ole Moonga. Kore katika ole Moonga. Wapi? Wapi katika ole Moonga? Wapi hiyo familia? Yeah. Yeah. Kore. Haya, katika ole Moonga. Kuja kuja. Wapi hiyo familia? Mere Ngaju? Nasikia hata ako disabled. Mimi nataka kumuona akuje. Kore. Kore haya.
Kuja. Kore mara linyi. Wapi Kennedy? Ashunga. Ana. Haya. Huyu mama pia yeye she's disabled. Si ndio? Mamai, kayo nilimugon. Mimi nataka utuambie wewe ni nani? Huyu mzee katika dalale kutoka wamesema wewe uko chini. Mimi kama Ledama na familia yangu na ofisi yangu na marafiki wangu tumesema pia si tukuje tukusaidie. Na leo hii tutakupa mbuzi 4 wa kike. Pigia makofi. Ama mbuzi na kondoo, na utaingia pale utajichagulia. Ukishachagulia, kwa sababu mzee amesema anakujua na huyu mzee ndiye amekuchagua kwa hii boma, utakuja kuzichukua kutoka kwake. Lakini mimi nataka uniambie, kwa sababu leo nataka umaskini ifanye nini? Ishe. Haya, tuongeleshe kidogo. Kwa na hii microphone. Tausie, lete. Tuambie.
Misisi Yesu taa.
Bwana asifiwe.
Ore toonkarn naa kaji Charity nara enenkang' Ole Monga.
Anaitwa Charity kutoka familia ya Monga.
Ore ele tasat naa mzee kijiji lai.
Huyu ni mzee kijiji wake.
Kara nanu entomononi oonkera are.
Mimi ni mama wa watoto wawili.
Kaata enkayioni e junior
Niko na kijana wa junior
naata enkerai e PP2.
na niko na mtoto wa PP2.
Namayama.
Na sijaolewa
Nemaata papa latoiwuo.
na sina baba ambaye amenizaa.
Ore entasat naata naa kemoruo.
Ule mama ambaye ni mama mkwe ni mzee.
Najoki ng'ole ele tasat tiakaki paishori entoki nagira Ledama aishooyo paaret amu karetoyu. Nemaata sii esiai.
Akasema hana kazi. Lakini usijali, Mungu ametulete ili tuweze kuja kutusaidia. Sawa sawa?
Ee.
Sasa mimi nakuombea Mungu. Hii imetoka kwa roho safi. Nataka uchukue hizo, ni za kike. Uende uzilinde. Mungu akijalia kabla mwaka ijaisha watakuwa 8. Meneja? Si ndio? Watakuwa ngapi? 8.
Naitoki sii ajoki Ledama tenidimayu paaret amu kainyiang'u oshi enkeju. Naa nkamirakini te Kikuyu elaki oo nkalifuni 10.
Asante. Mimi mama ameomba tumnunulie mguu na sisi katika ofisi yetu tutamnunulia mguu. Si ndio? Sawa sawa? Asante mama. Ingia pale. Usijali. Hii ni maneno ya dunia. Vitu vitakuwa bariki. Hiyo ni mzuri. Pigieni Mungu makofi. Mungu ndiye anafanya hii, si Ledama. Ni Mungu anafanya hii. Haya. Twende sasa. Kayuna ne yolu engayang. Haya. Chief. Tafadhali chief kuja hapa. Leta hiyo majina hiyo. Emesida ina. Ashumen menena. Amen agare na tegelwaki. Si ni number 1? Si number 1? Unajua ile mimi napendea Masai, wanainua wala watu wako chini. Na sasa hii ndio the real bottom up. Ama namna gani? Hii ndio the real bottom. Tunasaidia hawa. Haya, bwana chief tuambie, lete nione. Na uniambie hawa ni kina nani? Katika kayo ayo duda. Haya. Haya. Kore engare naji Senderua Lilian. Wapi Senderua Lilian? Huyo mama ako wapi? Senderua Lilian? Enole kama kore iye. Hayuko hapa? Ama hata hakuweza kufika. Haya, ndaita mwingine. Wapi Esther Letangwes? Kore Esther, kaya nana kana lutu. Haya, kuja. Wewe sema unaitwa nani? Kuja. Haya, maweta. Na utaingia pale utajichagulia. Kuja hapa. Toli Mogon, kuja useme wewe ni nani? Patia ya microphone. Wewe ne. Ende mara Kiswahili.
Bwana asifiwe.
Amesema Bwana asifiwe bwana.
Ore toonkarn naa kaji Lilian, kara enenkang' Olekima
Anaitwa Lilian. Yeye ni wa familia ya Kema.
naa kara enkoliai.
Na yeye hana bwana. Miure, miure. Ndashagiye. Simama vizuri. Haya. Haya, pigieni mama makofi, asante sana. Mama, leo hii pia sisi tumesimama. Kenga yana? Haya, ngoja kidogo. Huyu mama hana bwana. Na najua chief hawa she's a widow. Hawa wanakusumbuanga sana kwa mashida. Lakini leo Mungu pia ametupatia maoni.
Ili tukuje tuwasaidie. Mama yangu, ingia pale, chagua mbuzi yako ine. Pigieni ya makofi. Tuko na mwingine anaitwa Esther. Esther ni nani? Haya, kuja hapa. Sema jina yako na mahali umetoka.
Mrs. Yesu Vogin.
Amesema Bwana asifiwe wote.
Kaji nanu Esther Letagwes.
Huyu anaitwa Esther Letarwis.
Aiturrayie apa nanu orpayian 2023.
Alipoteza bwana yake 2023.
Naton oleng nang'iri.
Amekaa na shida.
Lakini ore nanu entoki naomonu naa paishori esiai.
Ore mekiata esiai taata. Ore entoki nikiata naa ena. Na tenimiyieu ena, neishori likae. Ama namna gani?
Kayieu.
Basi.
Ashe.
Tijing'a ende, tegelaki koon. Tumalize hiyo maneno. Haya. Kelikaloji katika ikayo. Hiyo ndio biashara sasa hiyo. Ukichukua hiyo, huyo ameshachukua. Silau Samba, wapi Silau Samba? Wapi Silau Samba? Meneja. Mpaka uoneshe venye utafanya nini? Utafanya kazi na mkono yako ama namna gani? Wapi Silau Simba? Karibu karibu, haraka haraka ta. Mbia tarishata. Haya. Kore enkae naji Emily Karusiei. Emily, wapi Emily? Emily, Emily. Emily. Haya. Ukiitwa jina yako ukae karibu. Haya mzee, asante sana. Keti chini. Chief, shika hii, tutamaliza hii. Wakikuja tutamaliza. Mzee, huwa ni nono, kikiro namba inono. Na wako indi mnichukue mwarara alafu ichukue. Sasa nataka kupeana ndume moja. Wapi ile youth group? Ore iye mzee, wewe ne. Chief, kuja hapa. Tahore ne. Mabe. Kuja. Wapi ile youth group ya Dallas? Wapi youth group ya Dallas? Kore na youth group. Kore do barnot. Yeah. Keji nyo. Sibil? Haya, wapi wale vijana wa Dallas hapa? Kore ndai. Nataka tumalize na Dallas alafu ndio twende mahali ingine, si ndio? Eh? Keji nyo? Haya, tuharakishe. Bwana
Civil, olturrur yioloti anaa Civil Youth Group.
Bishop Meli, kuja. Nyinyi kaeni chini ama hamjajipanga. Vijana watakuja baadaye. Kuja. Tuendelee mbele. Abe. Bishop kuja. Walikuwa nani? Ndo ndende. Aiboto ndai. Oh. Patia Bishop microphone. Patia. Bishop, nataka ututajie ile mafamilia ya matapato ambayo wako chini sana.
Lanoi, Lanoi, lete hiyo list.
Wapi hiyo list?
Kuja, kuja haraka. Akeshipa toi. Kia matooshoki naa Enkai nkaik toombaa naagira aasa.
Kore nanana. Wapi nanana? Kuja.
Kore, what?
Kuja kidogo wakati wanaimba.
Lanoi, Lanoi. Kore Lanoi.
Haya, kuja. Haya DJ. Wacha nanana atufurahishe kidogo. Ama namna gani? Juu tumekaa sana, si ndio? Umeona maajabu. Haya, nanana take over DJ. Cheza na nanana.
Mnitafutie Lanoi. Mama, msienkai.
Haya.
Mnitafutie Lanoi.
Uda, go up.
Ya. Ibai. Aitarasaki Enkai enkishui.
Enkisulata. Oye enkishui ai osiligi lai odede airarasaka ninye enkishui ai natum enkisulata, natum enkisulata airarasaka Enkai enkishui ai natum tenerowuaju orpurkel natum enkisulata mairisayu lamirisa aitayu osiligi lai. Jehovah Shammah, ninye ake etii Jehovah Jireh, orkingi orkingi, natum enkisulata, natum Emmanuel ninye enkarna enye, Enkai tenebo yiok, airarasaka ninye enkishui ai, natum enkisulata, natum enkisulata. Amu ninye airarasaka enkishui ai, natum enkisulata.
Ashera, ashera, endo shokina nanga. Pigia nana makofi, tuendelee na kazi yetu.
Lanoi, Lanoi, Lanoi.
Twende, twende. Tumeita Lanoi. Nataka mheshimiwa abaki hapa.
Kuja. Kuja, kuja Lanoi.
Wacha huyu mheshimiwa abaki hapa.
Yeah.
Pigieni makofi huyu mheshimiwa.
Oh.
Huyu mheshimiwa ni mtu anapenda maendeleo sana.
Sawa.
Baki hapa kabisa. Wewe ngoja, siasa itafika. Ngoja kidogo, kuja.
Sawa.
Haya, lete.
We. Sawa, sawa.
Huyu rapatoa wetu, kuja, kuja. Wewe kuja wewe.
Ye, aya.
Saidia mimi hapa.
Ama kepooki kiasi nambotiaki.
Maras pookin kiata dei sai, kitalakita dei kuna mauti e sai e TV sai are.
Oh.
Neeku maitumia ena sai pookin peedoli Irmaasai.
Sawa.
Mee nejia? Amaa naa kitalaa, mee lasima nedoli Irmaasai.
Haya.
Naa niyieu dii nikidol te TV ointasho tene. Ting'idare amu eninyi, si ndio? Haya, naikimpot.
Haya. Matapato South Irmirisho Youth Group. Ninye aiterunye.
Kore Irmirisho Youth Group to Matapato South.
Wotu, wotu haraka.
Kore kulo Mirisho Youth Group.
Kore
Kore. Aya, ita tu.
tenemetii taa negirori ntae.
Lo Mirisho. Kore.
Kore.
Ah, mintoki aisho enkoriong TV.
Oh, sawa.
Kuna nji.
Oh, sawa.
Aya.
Irmirisho.
Aya, ashu kincho Irmirisho peeranyisho. Si ndio? King'asa aisho peeranyisho? Basi, woru naa Irmirisho. Wapi hawa? Kore kulo Mirisho. Ngoja kidogo, ya usiana.
Ya.
Kore dii kulo.
Sawa, sawa, sawa.
Aya.
Man list na igero.
Aya, ndo rashe. Kore Irmirisho. Basi, woru naa. Basi elepie naa siaran, elepie siaran kabisa. Wasi kabisa. Enyi dii kulo. Yeah.
Kintae nkuti speeches to support.
Yeah, later, later, I'll call you. I'll call you. Hi. I'll call you. Oh, radio.
Bora.
Basi. Ore dii kulo Mirisho.
Basi ashe, ashe oleng. Ashe oleng. Ndo shokira Irmirisho. Asante sana. Kore na youth group, kore na youth group Ormirisho. Basi amaronda. Basi, basi, basi. Habari gani? Haya, ngoja kidogo.
Sawa.
Kore kula matapato.
Families, sawa.
Haya.
Sawa. Sawa, sawa.
Haya, kuja kuja. Haya.
Haya, ame kuna ontare kwanza. Haya. Kore Sibilon.
Uradi nikimpoti nilotu.
Sibilon Lemondoi kore tiaki tasieku. Zion Tupet. Kuntayo Tutato.
Haya.
Wou taa tenaipoto.
Endo ndani die. Oh, kore kakwa kulo. Kakwa kulo.
Nembarnat Lois. Napelel Nateng'ena.
Basi jina yako ikiitwa ukuje mapema haraka haraka.
Entasieku.
Mimi ndio amana linalo.
Matapato South.
Haya, ngoja kidogo. Nimepata mama moja. Kaa mama na.
Keji nai ng'ae? Sibilon sawa.
Kutoka aji.
E Matapato South.
Haya, huyu mama ametoka Matapato Town. Matapato North. Toli musie kon.
North, North. Tolimu kewon.
Ngo na jagi ya kaipo.
Aya, misi Enkai, misi Enkai,
Haya, ngoja kidogo. Enjo enda shule nyuma nyuma kidogo.
misi Enkai.
Haya, mama anasema Bwana asifiwe.
Kaji Elizabeth Lemondoi,
Anaitwa Elizabeth. Oh, ndashe tene. Endo bure ne.
maata sii orpayian,
Ma besiye, enjo msiendo ndo nilidie. Endo nda kayolo. Minjali.
maata orpayian.
Mama amesema pia yeye hana bwana.
Ore pookin naishaka Enkai enashe
Anashukuru Mungu leo
amu ichopo
kwa sababu amejibu
niking'uraki Enkai.
amesema Mungu atamwangalia.
Neeku kajoki Ledama, tiaki kimayian Enkai pooki toki nintawuo, kimayian Enkai ormarei lino pooki toontoiwuo.
Asante kwa Ledama. Mungu akubariki. Asante. Asante mama yangu. Kore ningo wewe wapi Carlos? Peleka hii mama achague mbuzi yake ine hapo. Sawa. Irmirishi, irmirishi. Haya, toto na nani? Keti pale. Haya.
Irmirishi Reto kore nai.
Haya, mimi ni jana kulo.
Reto sawa, sawa.
Sawa. Kore importanga yang.
Aya, kore nai Sibilon.
To na gere nde.
Sibilon Lemondoi kore.
Kore sipiloi.
Kigiro. Kore. Tasieku naa mintoki taa ayiatari.
Haya, hebu hii watu wote watoke hapa hivi, mnasimama hapa. Emba ngasere ne pokin enjo mbode ne.
Enitu taa kimpoti ewuang'a.
Ebu ngare ne. Enjo mende, enjo mende. Hii watu wote watoke hapa, wote. Na pia wale wako huko nyuma watoke pande hiyo nyuma. Askari, toa hiyo watu, acha kuniangalia. Nimekuambia utoe ya watu. Watoke wazunguke pande ile. Sawa? Endelea hapo. Wewe enjo mde, tokeni pande hiyo. Huwezi chukua mbuzi ambaye si yako. Hapa ngati ne.
Roro. Tolimu eniyia.
Mama, mama, wow.
Nanu sinanu Napelel Nateng'ena, maata orpayian, akara enkoliai naata shida naleng.
Yeyo. Eh? Ene. Haya, maipanga sere ne. Toba yani. Toka pande hii.
Maata.
Boss, can you move these people? Huyu mama ameitwa, wacha aingie hapa. Kuja. Mama, wow.
Eewuo. Oh, nanu sinanu eji Napelel Nateng'ena. Akara apa enalnyangusi ojo Nateng'ena tenaalo ele Mpalakai. Naa iyiok naa apa nana naigeroki naa kajoki ake Ledama ashe tentoki naba enaa tenaishoo.
Okay, haya. Sawa. Mama anasema asanti kwa sababu pia ameweza kupata kitu
Nashukoki Enkai enashe amu olayioni lai sinanu laitabawua enewueji oji enkarna Nepandi naa kai nadol tene.
iweze kumsaidia pia yeye. Amefurahi sana.
Neeku aata shida oleng, maata enyamali.
Amesema alikuwa na shida mingi lakini itamsaidia sasa. Mama anaitwa nani?
Napelel Nateng'ena.
Yeah.
Napelel Nateng'ena.
Anaitwa
Napelel Nateng'ena.
na Pene. Mama huyu pia yeye, ingia mama pale uchague mbuzi yako ine. Oye tufukiti nine. Tokeni hapo nyinyi.
Keji ng'ae? Sayon sawa.
Oye mbanga tene. Toka hapo. Mbanga.
Ewuang'ata ntae kuldo.
Kama you cannot move people, I will move them myself. And I do. Wewe, toka.
Enejokini taa ntae entotoni, nitonini tenkanyit.
Mbanga.
Amaa naitu kimpoti, totona tenkanyit. Entirring'ata.
Haya. Mama, sema jina yako kama unaongea Kiswahili, ongea haraka haraka twende.
Misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Nanu eji Sayon Tupet.
Pia huyu mama pia yeye leo anaitwa Sayo Kupeni.
Naata orpayian.
Eh?
Aata orpayian.
Yeye ako na bwana lakini wako chini sana kimaisha.
Ekeshal ake mikindim ate. Kiata nkera ong'uan.
Wako na watoto wanne,
Naa enkerai nabo ake kisuma tiatua nena kera.
lakini wamesoma mtoto mmoja peke yake. Basi mama, leo nakupa mbuzi 4 ndio uweze kuanza kusaidia ili pia uweze kusoma watoto wengine. We, haya, chukua mama aende ajichagulie huko. Haya, karibu mama. Relax. Relax. Haya. Mama, unaitwa nani mama? Namba kutoka wapi? Bishop, kuja hapa ndai. Mibonga yare. Oh, twende. Huyu mama ni wapi?
Eyia kijing'ai.
Namba na.
Namba.
Umetoka pande gani?
Ama idialo maili 9. Sawa, sawa.
Jina yake iko hapa?
Iko hapa.
Haya, toa jina yake.
Keji Nambarnat Lois. Sawa.
Haya. Haya, kuja chukua number net Lois mama. Wewe mama, shida yako ni nini wewe?
Tolimu eniyia.
Ngolage.
Meisi Yesu. Akaji taa Nembarna Lois.
Amesema jina yake.
Aiwaa Mile 9.
Ametoka mile 9. Unajua mile 9 ni wapi? Matapato, si ndio? Si ni mbali sana? Haya.
Naitabaikine pemayian Enkai.
Asante. Oye, kiara bayan.
Maata orpayian.
Haya, pia yeye hana bwana. Sehemu hii ya leo tumehakikisha kwamba we support widows and also those children who do not have their own parents, because we have to uplift their standard of living. Ama namna gani? Si umefurahia hiyo? Haya mama, enda pale chukua mama huyu na mchunge hapo. Mwingine akiingia hapo utoe yeye.
Ore ena ntoyie.
Wapi mama mwingine anaitwa Nandoye?
Ntoyie.
Na mkubalia mama akuje Nandoye.
Ore ena ntoyie.
Haya. Harakisha. Wakati hao wanaitwa, mimi ningeomba muite hii watu wote wakuja wasimame hapa ndio tuweze kuwapatia. Bwana DJ, iko sehemu, iko video ambayo nilikuwa nimeweka hapo. Mimi nataka kufunza hawa Masai ambao wamekuja hapa kutembea kwa muda mrefu ya kwamba ng'ombe, mifugo ndio dhahabu yenu ile ambayo mko naye. Hebu cheza hiyo clip. Can you play the clip? Wapi yule jamaa? Haya, twende kabisa. Can you play the clip? Hapa jana, ni jana usiku. Weka sound, iko na sound hii kitu. Haya, ngoja nataka muwatch kidogo na sound. Sound, sound, sound. Please weka sound. Haya, nataka muone hii kidogo. Hii hapa ni kichinjio. Na kila siku kuna hii kichinjio iko mahali inaitwa Juja. Na kila siku mbuzi zaidi ya 4,000 ambaye mingi yao imetoka Narok inachinjwa, inauzwa nchi za kigeni. Ni kichinjio ambayo ukiangalia iko safi kabisa. Sisi watu wa Kajiado na watu wa Narok, mbona hatuna kichinjio yetu? Mbona hatuna? Kama tungekuwa na hiyo kichinjio, tungekuwa tunaenda Kiambu County. Lakini nimeshikana na hawa, inaitwa Juja International. Hawa wanatusaidia na wananunua nyama. Na leo hii waliniambia nikuje niambie Wamasai, munakalia dhahabu. Nilikuwa nimekuambia you edit that section ndio wasikie. I don't know why you are playing. Very good. Now, ukiangalia hii kichinjio, ile mbuzi ambayo inauzwa hapo haiuzwi, hainunuliwi na Kenya shillings. Inanunuliwa na dollars. Lakini nyinyi wa Masai, sisi wa Masai, mabrokers wamekuwa wengi, wanaenda wanauza huko, wananunua. Wanaangalia mbuzi moja na kuambia hii ndakupatia 5,000. Hapa wanaenda kuuza kwa kilo. Waliniambia jana niwaambie nyinyi wa Masai, na hii serikali ambayo nimesema tutashikana naye ni lazima iwafunze, iwe mshikane kama groups, ndio mkuze ng'ombe, mbuzi. Wakati mimi nasimama hapa, ng'ombe yangu moja inanipa lita 45 kwa siku. 45 liters. Kwa siku tunakamua lita 1500. Na hiyo maziwa tunauza pesa mingi. Sisi hii mwenendo ambaye nimeshika ni kuhakikisha hata nyinyi wa Masai ile mbuzi mnauza huko Play the next clip. Play the next clip. Ile ambayo mnauza hapa nataka muone wakichinja na muone iko safi. Ile mbuzi ambaye mnauza inanunuliwa na hiyo dollars. Na nyinyi mnashikana kama vijana kwa sababu ile kitu mko naye ni gold. Dhahabu. Megira ningo. Ni nini? Dhahabu. Ile ng'ombe tulichinja jana, juu tulichinja karibu ng'ombe 50, kilo yake ilikuwa kidogo sana. Sasa ni lazima government invest kwa extension services workers, agricultural extension officers, ndio waweze kuja kusaidia Wamasai kujua kulisha hao wanyama vizuri. Mimi nikipeleka ndume yangu moja inatoa kilo 1200, 1.2 tons, na hiyo ni carcass weight. Sasa hiyo lazima pia mimi niwafunze nyinyi tumalize umaskini. Mimi baba sana? Yeah, umaskini naisha aje? Usingojee mtu akuja kumalizia umaskini. Wewe ndio utaanza kujimalizia hiyo umaskini na ukuwa na good policies ambayo inasaidia wafugaji. Ukiona wakati mbuzi wanaletwa, hao mbuzi wengine wametoka mbali sana, wametoka mpaka Northeastern, wengine wengi wanatoka Narok County. Narok County inauza mbuzi nyingi kushinda Kajiado County, kwa sababu mmeuza mashamba yenu. Hata sisi huko tumeingiwa na hiyo beat ya tunauza mashamba yetu. Sasa tumesema Wamasai hatuuzi mashamba yetu tena, ama namna gani? Lazima tutumie kuweza kutafuta naye rasilimali yetu. Now, saa hii tunazungumza maneno ya economy. Mimi nataka mfungue macho yenu wa ndugu zangu, kwa sababu mimi nitapush hii government mpaka ikuje iwasaidie Wamasai ili muweze kupata bei mzuri kwa wanyama wenyu. Na vijana, kuna pesa nyingi kwa Ministry of Agriculture, lakini Wamasai hampati. Mkipata na tuwe na kichinjio, hiyo ni tukienda kandani wakati ng'ombe inaenda kuchinjwa. Na hii ni vitu ambaye ziko Kenya. Ziko wapi? Ziko hapa Kenya. Lakini nataka kuhakikisha ya kwamba pia Kajiado County mko na yenyu. Ashumi yao ndai. Sasa lazima mchague viongozi ambaye watawaletea hiyo. Ama namna gani? Na mimi nawaambia kitu kimoja. Hii serikali miaka 2 tutahakikisha tumeilazimisha ituletee mali katika Kajiado County. Hakuna kwenda nje, ama mnataka kwenda nje? Mnaenda nje? Ukiona wengine, hii ni mahali ambayo wanachinjia ng'ombe. Hiyo ng'ombe imewekwa hapo inachinjwa. Na utaona tu saizi haraka haraka. Ng'ombe imekuja na unaona iko safi kabisa. Si ile kichinjio ambaye sisi tunaendanga huko, damu imejaa kila mahali, ng'ombe inamwagwa chini, watu wanakuwa wagonjwa. Hii ni kichinjio ile ambayo mmeona hapa, ambaye ni the most international one, ambaye iko Juja, inaitwa Juja International Slaughterhouse. Hii ndio unaona ng'ombe, utaona ng'ombe wakipanda juu huko. Wewe uliweka video mbaya bwana. Ungeweka ile ng'ombe inabebwa naye. Can you put the next one please? We need to be in a rush here kidogo. Sasa hii ndio tutahakikisha kwamba tumepata, kwa sababu Wamasai hapa Kajiado hamlimi ngano. Pesa yenu mingi ni kwa hiyo mifugo hiyo. Kuna watu ambaye kwa siku wakiuza nyama, nyama inauzwa. Mimi saa hizi nikienda kuuza nyama kilo moja nauza shilingi 6,500, 6,500. Ngalusunile uipimie nyamiro kilobo. Mpaka tuwafunze pia nyinyi tumalize hiyo maskini. Mnapenda hiyo? Mnapenda hiyo? Mko tayari? Kabisa. Haya. Wapi wale wamama wengine ambayo tulikuwa tunapatia? Mimi nataka kupeana ndume nyingine moja tukiendelea. Nani wako tayari?
Kijo nai.
Nataka nipeane ndume moja. Ni group gani ambaye vijana alikuwa anapeana? Alafu tuko na committee. Ile mambo ambayo tumesema juu nataka kupatia reaction. Nataka nichague watu wachache wazungumze, si ndio? Msikie pia maoni yao. Na mimi nataka muongee Kiswahili kwa sababu Wakenya wote saa hizi wanaangalia Sajiloni. Hata watu wa Dallas mjipigia makofi leo mnajulikana. Eh? Kama ni kwa NTV mnaonekana. Kama ni kwa KTN mnaonekana. Kama ni kwa Sidai FM mnasikizwa kila mahali. Kama ni kwa mtandao, watu wote leo Kenya yote imesimama kuangalia maelfu ya Wamasai ambaye wamekuja Sajiloni kusema tumekataa ukabila, tumekataa umaskini. Wapi hiyo group?
Ewang'an Nailepu Self Help Youth Group.
Haya, kuna group imetoka Kajiado West ambaye ni Alodokalani. Kuna mtu anaitwa Haron Saruni. Koreye. Wapi Haron Saruni? Kuna hii group ambayo inaitwa Ewangan Nailepu Self Help Group. Wapi hiyo group? Mwarakishe bwana. Mimi nafikiria mnaniletea jina mtu wako hapa. Kore. Sharon, where is that person? Ako wapi? Ukiitwa jina yako mpatie aingie. Kuja. Na ukuja na group yako. Unajua hii security imekuwa mzuri sana. Kama huyo kijana anaitwa Saruni, patia aingie. Lete yeye. Wewe, Carlos, enjo maya wale ngoni oboy ene. Leteni moja hapa. Carlos, move. Muingie hapa mfunge. Wapi Mushai? Anya meme uno yu. Amade una yok. Kama ni wa nini hivyo si lazima wakae ngumu. Eh? Ngoja. Ngoja aletwe kidogo aone. Unajua ukienda Amerika wanaletwa hapa catwalk. Wapi mheshimiwa? Si ni ukweli? They come and they catwalk here waonekani. Si maneno ya kusema ati akaone huko. Wengine watasema Ledama hakupeana. Unajua wengine wako na hiyo ukimwi kwa kichwa yao. Wanasema Ledama hajapeana. Wewe lete. Eh? Hapa wapi kamera? Angalia kamera. Angalia hapo. Kore. Wewe watu wa kamera kwa screen mweke hiyo. Weka hiyo. Weye gure la do na yo. Merwa na dol ka yo gure tiana kuna olungu. Yeah. Wewe. Eh? Wewe fanya haraka bwana, hatuna kesho. Basi. Haya, njoo udoje ngala baragweni. Haya, ya ule ngoni. Ewang'an Nailepwa Self Help Group. Ni wagani? Kujeni hapa. Come here. Kuja hapa vijana. This is a self help group. Kuja hapa. I want you to say yourself. Vijana, you are young people, si ndio? Nataka mseme nyinyi kina nani. Na kitu moja nataka muache pombe. Wewe umekuja hapo ukinuka pombe wewe. Na hiyo ni tabia mbaya sana. Tunga ya naishero, mere wewe negea itakuharibu kichwa yako na utaenda mbali. Umesikia? Mimi nataka vijana ambayo wanaamuka wanaenda kutengeneza mali. Manager, unatengeneza pesa. Haya, tell me about yourself. Niambie, mimi nashika microphone, ushiki. Sema jina yako.
Naitwa Torres Lemeria, chairman ya vijana Kajiado West constituency.
Haya, na wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Rafael Kai, treasurer wa Ewang'an.
Haya, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Daniel Diti, a member of the group.
Haya, mimi nataka kuuliza nyinyi, how old are you? 28. Na wewe? 31. Good. Na wewe? 25. When I was 30 years old, I was a millionaire. Nilipokuwa 30 years old, nilikuwa millionaire. Hii vijana nataka wawe mabilionea. Ama namna gani? Na sasa hivi ndio watafanya kazi. Na mimi nataka kuwafunza. Wacha uletee ndume moja hapa ameshindwa kushika. Oh, vijana wanaogopa. Wewe weka kamera hapo, weke screen hapo ndio waone. Tipika. Very good. Now I want you to listen to me. Wazungu, Mheshimiwa, come and help me here. Wazungu na mheshimiwa anataka akuje hapa tufanye hii kazi vizuri na yeye. Ona. Haya, ngoja tu wataona basi. Umeona hiyo ndume, mnaleta mpaka hapa. Simama hivi ndio uonekane na kamera. Mheshimiwa, wazungu Wako na kitu inaitwa artificial insemination. Artificial insemination, empira itumiae. Empira itumiae. Ng'ombe mingi zinazalishwa na nini? Na mpira. Leo mimi nataka kuambia hivi vijana, hii ndume imetoka kwa ng'ombe zangu. Nimeomba bibi Rusa ndio ikuje hapa. Hii ndume sio uende tu atuweke kwa ng'ombe yako. Hii ndume unatakiwa uifanye duka. You have to turn this bull into your shop. Ukienda kwa mheshimiwa hapa, kama ako na ile ng'ombe ile mbegu mbaya, unaambia mheshimiwa uko na ng'ombe ngapi? Nataka mwanaume. Anakuambia niko na ng'ombe ngapi? 20. Sisi tunalipanga shilingi 5,000 kwa mpira moja. Sasa wewe unasema uko na ng'ombe 20, haya mheshimiwa leta 100,000. Yo dume inaenda inakaa huko siku tatu, inazalisha hiyo ng'ombe yote, uko na 100,000. Unaenda kwa mheshimiwa mwingine. Mheshimiwa Keseba, ni kweli, hebu ambia hawa hivi vitu tunafanyanga aje?
Ni kweli hiyo program ya insemination, that's how it normally works, and also breeding.
Unasikia?
Ni kweli huwa iko namna hiyo. So hawa vijana wajiweke bidii sana na muhakikishe mumeshika. Unajua umepewa starting capital for your work, and let this be the difference.
Very good. Nasikia.
Kwa hivyo na wale watu wanaishi hapo karibu na wewe waelezee kwamba umepata hii bull so that they can also take and multiply.
Imekuja? Haya, kuja. Mbona kwa haraka? Shika, shika kichwa.
So it's very good.
Ngoja, shika, ngoja nikuja nikuoneshe venye nachukulia yangu. Ile bia, ile bia. Bonga. Pole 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 pole, bonga. Ngoja, ngoja kidogo. Yuko, ngoja kidogo, ngoja. Ngoja. Haya, tungai tine, tungai. Wacha, wacha hapo, wacha hapo. Wanga. Wanga. Haya. Le, le. Je, rinyo. Wacha, wacha itoke. Haya, wacha irudi, wacha. Tungai, tungai, tungai. Ya solari. Imepanda juu. Wewe join na mguu mwingine, wewe chunga bwana. Haya, tungai sie, hebu angalia sie. Haya, good. Another, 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 tungai. Oye, oye, tungai. Endungai, endungai. Wacha, wacha. Endungai, endungai. Inua. Haya, inaogopa kutoka kwa sababu yuko peke yake. Sawa. Ende kwa lama. Weka. Ende kwa lama. Wacha naye. Oye wanga. Tungai ye, tungai ye. Tungai. Ye rinyo. Bas. Haya, tungai da. Bas, bas, tungai. Haya, tokeni hapa wenyi. Nyinyi ndio mmejaa wengi sana. Vijana, enda mweke alama. Asante. Pigieni vijana makofi, wamepata ndume yao. Mheshimiwa, sio biashara ni mzuri? Hebu ongea, hebu tuambie hawa wenyewe biashara ni mzuri.
You know, wenyewe Senator Ledama, this is a very good idea. Ako na maoni mzuri. It's very genuine.
Ah, simpigie Ledama makofi sasa basi.
Na hii ni kazi ya empowerment.
Eh?
Showing by example, kuonyesha mfano wa empowerment. Ukipatia hawa vijana hii bull, and then of course they waanze hiyo program ya breeding ama ya kuzalisha, ni mzuri kabisa. Enyewe the idea is genuine. The idea is genuine.
Very good.
So you keep doing it.
Thank you very much, Mheshimiwa. Mheshimiwa, we have another group.
Lakini hii idea ya America sometimes watu hawaelewi, lakini ni nzuri sana.
Ni mzuri sana. Waelewi bwana. Eh? Hao wanapiga siasa tu ya vijiji. Kijiji, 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 kijiji. Sisi maoni yetu ni ya kupeleka jamii wapi?
Mbele.
Mbele. Ama namna gani? Tunapeleka jamii wapi?
Mbele.
Mbele. Na tutafanya hivyo tukanyange umaskini chini. Ama namna gani? Hebu niambie kama umechoka na umaskini. Sema tumechoka na umaskini. Tunataka kwenda mbele. Haya, hii kijana ya kutoka Purko wako hapa? Purko Youth Group wako hapa? Naona ama wapi Ildamat Youth Alliance? Wapi Ildamat Youth Alliance? Kujeni hapa. Come here, young men. Na ninaona yuko na msichana. Huyu ni wa Purko, si ndio? Wewe ni Purko. Tutaanza na Purko. Now, unaona I have told you I need to know your name. Simama hapa. Wapi wa Ildamat kwanza? Enda mbele. Simama mbele. Ildamat wako wapi? Hapo. Wapi youth? Wapi Purko? Haya, nyinyi ni Purko. Wapi Ildamat? Eh? Haya, tumalize na Purko. Eh? Ngoja. Haya, ngoja. Unajua time tuko naye. Now listen. Mimi nataka vijana mseme Wewe unaitwa nani? Wewe uko na miaka ngapi? Na umetoka wapi?
Mimi naitwa Felix Neng'war Purko. Nimetoka Purko, niko na miaka 28 na tumefurahi kwa mtendo yako.
Asante.
Naitwa Fred nara Ololepere nara 25 years.
Very good. Huyu anaitwa Pere, 25 years. Wapi ile microphone nyingine? Lete. Lete ile mic nyingine. Oh, mheshimiwa, oh, nakupatia tena. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aliakanko Purko, Organized Secretary.
Haya, na wewe unaitwa nani?
Agnes Sipei, Finance Controller, 24 years.
Huyu anaitwa Agnes Sipei, she's a finance controller, 24 years old. Na wewe?
Milton Saitoti, 25 years, Vice Chairman.
Wa hii Purko. Na wewe?
Melvin Saipi, Chairman, Purko Youth Alliance.
Haya, simama hapa. Na nyinyi ni Purko wa Ngaroni ama Purko wa Mosiro? Purko wa nini? Wa Ngaroni. Nani anajua Ngaroni mahali iko? Mnajua mahali Ngaroni iko? Yololo kuna ngara? Mnajua hao? Tupatie hao ndume waende wafanyie biashara. Eh? Hebu muinue mkono kama mnataka tupatie hao ndume. Si nyinyi ndio mmepatia hao? Nao nataka munisikize vizuri. This is very serious. Hii kazi ya umaskini inaisha hapa. Hii ndume itawapatia pesa nyingi if you follow my instructions. Ukizunguka huko Ngaroni, unaona ile ng'ombe ambayo iko hapo ni ile ya zamani. Ungia kwa maboma, ambia mzee, wewe uko na ng'ombe ngapi hapa? Kwa sababu basi Wamasai wako chini kidogo, lipisha hao shilingi 3,000 tatu. Badala waende walipe shilingi 250,000 kununua ndume moja. Ama namna gani? Si kwa hivyo sawa? Sio ni mzuri? Eh? Haya, mnasema nini? Sipei ongea. Na mimi naona you are the only lady hapa. Imekuwaje? Haya, ongea.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Na utuambie maneno ya Purko.
Habari zenu? Nanu Teji Sipei, niking'ua Purko. Tumekuja kushuhudia kazi hii mzuri ambayo mheshimiwa wetu seneta ametufanyia, na tumesema asanti kama youth Purko, tuko pamoja na Ledama na tunaenda kufanya kazi ambayo ametuambia. Entoki naira na Purko, maing'ura taa pookin iloing'oni amu mee youth ake ishooki kake nkishu inyi egira alotu atua.
Anasema hiyo ndume si wa youth peke yake wamepatiwa, ni watu wote wa Purko wa Ngaroni, si ndio?
Neeku kajoki ntae enkiteng' ina nalepo naewuo atua Purko, mataramat amu enaang'. Ore enabayie
Wamesema achunge kabisa kwa sababu ndio imekuja kwao na ndio itawapatia pesa.
naa Irmaasai ajoki iyiok ake etung'uayioki tesiadi.
Wamasai nyinyi ndio mwacho peke yake nyuma, tubadilike.
Ormaasani ake idol ishankarrara olikae.
Unaona Masai ndiye anabishana na mwingine tu.
Kaomon ake ajo maibung'a naboisho,
Naomba tushike umoja,
matonyorrata, naa inakata ele osho lormaasai dukuya.
tupendane, ndio tuweze kupeleka Masai mbele.
Ore ake piiting siasa najoki ilarikok mataramatisho.
Ukiingisha siasa ni shida. Wacha tufanye nini? Tuinue ama namna gani? Si ndio?
Nawapenda wote, metamayiana ntae Enkai.
Asante sana. Sio ni mzuri? Haya, Purko, endeni mchague ndume yenu huko muende naye. Wapi Eldamat Youth Alliance? Wako wapi hawa? Haya, mheshimiwa, wewe umetoka wapi? Eldamat, ongea na huyu. Yasisemekane. Nataka kayo niko kana yuni. Na wewe umetoka wapi?
All right.
Haya, wasikwambie nini? Endelea nao.
Okay.
And they can speak English.
Ildamaringwa yararanda ilrur. Bakore dor kulijo rara kawari. Na lelo. Haya. Wako wengi. Sawa. Eme yararo biashara niti.
Sasa nyinyi mko na biashara. Speak to them in English.
Yeah.
Wacha wasikie. Because you are live on TV.
Do you guys, are you already in business?
Doing empowerments on youths.
You're doing youth empowerment. So this bull will be helpful for your business.
Yes.
In what way?
Yes.
In what way?
We will tutauza mbegu sana sana toolaramatak amu ina siai naa esapuk toolaramatak looldamat.
Very good. You're saying that this breeding bull will be beneficial to you because your customers are breeders as well. So this can boost your business. That's very good. How many of you in your group? Okay, very good. All right. So I guess this is great. I said we are waiting to see the bull so that we can witness a young, young youth Benefiting, getting direct benefit from Senator Ledama on your breeding program.
Thank you very much. Now you can go and get your bull.
Sindio? Very good. I hope you'll become a successful business. Stay focused.
In fact, let me take you there and hand it over myself to you. Tuingie ndani. Wapi hao kamera? Fuata mimi. Wengine kama mko ndani, umeona yenyu, piga picha. Mimi napatia hii vijana. Vijana mnachukua gani? Ngoja kidogo. Yeah, hero. Hello. Hello ingoni. Haya basi ni olengela. Orelo, hiyo ni ya wenyewe. Eh? Kuna ya mama aliangalia. Haikuwa hii. Basi hii ndio mmependa. Haya basi mchukue hii. Sawa sawa, hiyo ni Aldamat. Sawa? Haya, asanti, wacha tuende mbele. Sasa kwa sababu ya muda nataka tukaribishe wamama wa Dalale Kutuk. Wapi kina mama wa Dalale Kutuk? Wapi youth wa Kaputiei? Wapi youth ya Kaputiei? Kule kuna youth ya Kaputiei wanaitwa, wewe ngoja. Imeandikwa aje hii? I can't see this thing.
Waki hawa Kaputiei, Ilkimunyak Reto Group.
What is this? Wapi Irkumunya Reto Group?
Kore Ilkimunyak Reto Group. Kore duo lelo tung'anak wako wapi?
Which one is it? Eh?
Yeah.
They are done with the group.
Kore ele turrur lorkaputiei.
Okay. No, just tell me. Mheshimiwa wants to hand it to them.
Yeah.
No, yeah, Kaputiei, yes. Eh? Oh, Mheshimiwa, I understand the Kaputiei, there are issues, they are still fighting among themselves to know who is going to get.
Haya, nyinyi Kaputiei bado hamjasort issues zenyu, msort out.
Now, Mheshimiwa, enda sort out here. I will hand over that one to you to give it to them.
Very good. Sawa.
Si tumemaliza hiyo?
Sawa kabisa. Hiyo ni sawa.
Mheshimiwa, si apatie hao wale vijana ambao wanaenda mbele.
Na ni lazima iwe youth group.
Haya. Yes.
Youth group, si wazee, ni youth group. Si ndio?
Asante. Wapi kina mama?
Yeah, excellent.
Wapi kina mama wa Dalale la kutoka? Kore, we Roda kuja hapa. Roda kuja. Wapi hao kina mama? Wotu. Wotu nao yeyo. Kujeni hapa haraka haraka. Amwe naisho larikok lotii ene peirorie ntae. Meneja. Ashu mioni ninginingi larikok iro. Mnataka kusikia viongozi wakiongea? Bas, haya haraka haraka ndio tumalize. Ndio sisi tutamaliza hapa. Wapi kina mama? Wotu nano yeyo pookin. Wotu pookin. Very good. Wapi nani? Wapi huyu wapi nani huyu Musa Ngonyonyo? Wapi Musa? Musa? Uko wapi? Haya, wapi hiyo muziki yake? Haya, anza hiyo wimbo. Anza hiyo wimbo. DJ, weka hiyo wimbo. Haya, kina mama. Mimi nataka twende na nyinyi mpaka pale. Kwa hiyo nikupende weje kiranyisho. Ore nana kula inyi. Hii ni kula ya kina mama. Twende twende twende. DJ, weka hizo kamera hapa ziangalie hapa kwa hii kula. Wacha iangalie kula. Enyi Rosi endai, muamuke muimbe. Yes. Wotu no mama. Akira siha. Kina mama, kina mama, kina mama wawe mbele. Vijana wakae nyuma, kina mama. Haya. Haya, twende nyuma. Haya, DJ, DJ, DJ. Haya. Ndo yeyo. Ore nana kula inyi naisho ndai. Hii ni yenyu ya maziwa. Na nimesema na mzee mwenye hii kijiji ametupatia shamba ambaye saizi hiyo kula, nyumba ya kula inajengewa pale. Mheshimiwa akakuta Maimai, hii ni ndio hii kula pia inapatiwa kina mama ni ya maziwa 3,500. Mkijaza hiyo tunaleta ingine. Tumalize nini? Umaskini. Yeah. Haya, Roda hebu ongea, twende pale ndio uonekane kwa TV. Twende huko. Kina mama twende huko ndio muonekane kwa TV. Itanga mutwa. Ni yenyu kabisa. Haya, twende. Tutapata baadaye. Haya, mabe. Haya, twende twende twende. Mabe na no mamende. No mamake.
Haya. Very good. Haya, very good. Bas, wapi Roda? Haya. Yangu na rangi kidogo. Karibu tumalize, karibu tumalize, lakini ngojeni kidogo. Roda, chukua hii sasa uzungumze maneno ya kina mama.
Aitoki taa airoroki ntae tenkarna e Yesu entasupa.
We, yangu na njinda. Yangu na nji. Bishop. Bishop, Bishop, wacha hiyo mkutano hapo yako. Wewe kuja hapa. Wacha hiyo wazee, wacha corruption. Kuja hapa. Wacha ni corruption. Haya, endelea.
Kishipa oleng tena dama enaa ntomonok oosajiloni ashu ntomonok oldala le kutuk pookin tenkaraki ena kulo ekule nayaka yiok Ledama. Kitejo ashe oleng. Ore enaa ntomonok oldala le kutuk pookin kitejo ashe, mikitamayiana Enkai, nikiboloki nkoitoi, nikirikoo. Ore tentoki pookin ning'oru.
Haya, ongea, ongea Kiswahili sasa.
Kwa niaba ya mama wote wa Dalalekutuk, jioni ya leo tunasema asante. Tunashukuru kwa sababu ya kule ya maziwa ambayo umetuletea, umetusaidia sana. Na kama wamama wa Dalalekutuk wote tunasema asante. Mungu akubariki, Mungu akufungulie njia, na maombi ya wamama itakupeleka mbali. Mungu akubariki.
Sasa kina mama, mimi nataka kuwaambia hivi. Na mnasikia Kiswahili? Wote mnasikia Kiswahili? Hii ni dhahabu nimewaletea hapa. Hakuna kuuza maziwa tena shilingi 20. Mnauza maziwa minimum shilingi 50. Eji shilingi ngapi? Enda ja 50. Enda ja 50. Na tukitoka hapa tunajenga kula ingine hapa ambayo inaitwa Ngatataek. Bishop ametupatia shamba tusaidie hawa kina mama. Sasa hii itajengwa, huyu Roda huyu ndiye atakuwa mkubwa wenyu kwa sababu yeye ndiye ametupatia shamba. Meneja, mnaleta maziwa hapo, na tukileta maziwa hapo, na juu sasa tumesema tuna support serikali mpaka stima ijae kwa hii maboma yote. Mmekubaliana na mimi? Mnataka stima? Ndio shangina kuna tasari ngai. Pigia kina mama makofi. Nao tumalize, si ndivyo? Asanteni, ketini. Tuko na madakika kidogo sana ili tuweze kumaliza. Mimi nataka kuwaomba wakati mahali mnuko tu mnaweza simama kidogo. Iko jambo moja nataka kuambia ambaye itabidi msimame kidogo. Enyi rosi ye kidogo. Enyi ito simama, mmeketi kwa muda mrefu sana. Mmeketi kwa muda mrefu sana. Simama mahali unasimama. Na mimi nataka tukubaliane na kina mama mkiteremka hivi. Mimi naenda kumalizia nikisema hivi. Leo hii nimefurahi sana. Juu nataka nipatie viongozi wachache ambaye nitaambia wewe zungumza. Na kiongozi akiongea kitu ambaye si mzuri napiga teke, toka. Ule mwenye anaongea kitu mzuri anasimama. Ama namna gani? Kwa sababu sisi tumesema hatutaki nini? Umaskini tena. Tumekubaliana wote ya kwamba tutafanya kazi vizuri tuweze kuhakikisha kwamba tumemaliza umaskini Kenya hii. Ile pia siangae kama mmesema mtakubaliana na mimi. Aiona isho la rigoko kuni ake. Na nataka kuanza bila kupitia protocol. Nataka kukaribisha Mheshimiwa Kakuta Maimai. Kuja hapa mheshimiwa. Endo soinga hiki. Huyu ni mheshimiwa ambaye tuko naye katika ODM. Na leo hii pia sisi tunahuzunika sana kwa sababu baba Raila alipoteza bodyguard wake. Pia wote ndio nimewambia msimame. Na mimi ningependa kuomba tunyamaze tu kwa dakika moja. Let's observe a minute of silence in honor of George ambaye alilinda Raila Amolo Odinga na familia yao kwa muda mrefu sana. Asanteni sana. Go well George. Mungu akulinde huko. Wakati tutafika huko, salimia Olendi mama, salimia Olenkaiseri, mwambie sisi vijana waliwachwa pia wanafanya ile kazi ambaye sisi tuliwachwa tukifanya, ama ile ambayo walikuwa wanafanya. Mheshimiwa, nataka uchukue dakika 3 peke yake ili uweze kuzungumza na hawa Wamasai ndio tuweze kwenda pamoja mbele. Asante sana.
Thank you, Mheshimiwa Senator Ledama. Lama selangenta supa. Meisisi olaitoriani. Ishi baba. Dosia matodua nkaik ishi baba. Ishi baba. Ashe oleng. Through Senator Lang Ledama, Senator le Narok County, aata enchipai sapuk kitabautua enewueji, kietuo duo aishuhudia mbaa naagira aasa nayawua Ledama ena area. Kitoning'o ng'ole ajo eeta program esiai enkishooroto oonkishu aisho nkolia nisho ilturruri lorkijanani aitodolu esiai enkilepunoto e maisha oltung'anak lang. Nikijo ashe oleng. Ore toldakikai obo naa kairo te Kiswahili kidogo kake ayieu nang'as airorie ntae irara Irmaasai.
Atazungumza Kiswahili kwa dakika moja.
Nchere ore ena duata e Ledama naa kaisidai.
Hii ni jambo muhimu sana
Kaisidai amu eitodolu ajo keidimayu pearari osina tenakop.
kwa sababu inaonyesha kwamba tunaweza maliza umaskini Masaini.
Ore ele tung'ani oji Ledama naa kayiolo nanu Ledama amu kiboita apa toonkuapi oloibor.
Tulikuwa na Mheshimiwa Kakuta huko Marekani.
Netejoki apa enkong'u naipang'a eng'en.
Masai walisema kichwa ambayo imetoka nje ndio inaona.
Nikishomo aing'orisho nikidol imbaa sidain naa ore piikitushukunye aponu aasaki olosho lang esiai kekidolta ajo ekindim ataarai osina.
Mheshimiwa amesema tunamaliza umaskini, tuliishi Marekani, tukasema tutakuja kumaliza umaskini hapa.
Naa ore peetushukunye naa orkitik osina lolosho tushuko yiok maetu autaki ntae inkoitoi sidan nikiararie osina tenkop ormaasai.
Tumerudi kwa sababu tumeona kuna shida kwa Wamasai na ndio pasa tumeshikana kumaliza hiyo shida.
Ore eitu aibelekeny alo Kiswahili naa sidai tenajo aata enkanyit oolarikok lang pookin lormaasai, orgavanai lena county, osenetai lena county, MCA lena area tenebo orbungei lena area. Nikijoki kinyor intae aitobiraki. Kajo kigira ng'ole aipanga pookin pee kiponu ena tumo, pee kiponu aishuhudia mbaa sidain. Kake kitodua ajo etii litu ebau, kake atabawua naa nanu. Nikiponu aisupport embae sidai olosho lang.
Amesema yeye amekuja kwa sababu amependa maendeleo.
Nememakua tenelotu Ledama olosho lang le Kajiado amu ormaasani naa emudong ormaasai. Naa kigira oshiake ang'amu iltung'anak leme irmaasai tena Kajiado. Nememakua teniking'amu sininye Ledama olayioni lolosho lang nelotu ang'arie siyie yiok induat enyenak. Najoki Ledama toning'o elakunoto amu ang' itii.
Ashe oleng. Ashe oleng Mheshimiwa.
Now, we are extremely very happy.
One minute. 1 minute. We're going off at 4.
All right.
So I want you to say straight for 1 minute.
Yes. 1 minute.
Thank you, Mheshimiwa. Pigeni Mheshimiwa makofi. Amezungumza yote. Let's give somebody else.
Bado, wacha niongee mambo ya chama.
1 minute, 1 minute, 1 minute.
One chama.
Please.
Lo Maasai, jana sisi tumehamia kwa broad based government. Na mimi na Ledama ni watoto wa Raila, vile mnavyojua.
Pigeni ya makofi bwana.
Na sisi baba amesema akisema right tunapiga right. Asema left tunapiga left. Akisema straight tunapiga straight. Sisi mimi na Ledama tuko kwa ODM party ambaye imeshikana na president wetu His Excellency Ruto pamoja na His Excellency Raila Amolo Odinga. Sisi sasa tuko kwa broad based government. Na mimi naomba Wamasai wangu wote kwa kaunti zote ya Wamasai, sisi wote tushikilie serikali, tuingie kwa broad based government, tuhakikishe kwamba hatujaachwa nyuma.
Asanteni.
Mimi naomba ndugu yangu Ledama, tuhakikishe kwa sababu watu wetu wataenda kwa broad based government, watu wetu wasiwachwe nyuma kwa maendeleo na kazi. Serikali ipatie Wamasai kazi. Tuhakikishe kwamba pia hawa watu wamekuja kwa serikali na hawajakuja bure. Tunaomba serikali yetu itufanyie maendeleo na ipatie watu wetu wa Masai kazi. Mimi tuhakikishe kwamba watu wetu wamepata representation na tushikane na viongozi.
Asante Mheshimiwa.
Coming to you live from Etai village in Sajiloni, Kajiado County, where Narok Senator Ledama Olekina has been having a conversation with the locals of this county here.
Tuhakikishe kwamba tuko ndani ya serikali ya broad-based government ambayo inaongozwa na His Excellency Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Makofi.
It's just the first meeting in a series of other meetings that's supposed to hold in the Maa, across the Maa region, whereby he's supposed to go to Samburu, Baringo, and Marsabit.
Now, tuko na dakika 5 peke yake ili hii live broadcast iweze kuwa off. Niko na jambo moja muhimu ambayo nataka kumalizia.
His rallying call to the Maa community is just asking them to actually support the government and throw their weight behind the government.
Napatia. Niko na jambo moja muhimu ambaye nataka kumalizia. Sisi kama Wamasai hatuwezi kuanzisha chama yetu ili tuweze kupata rasilimali.
And while doing this, he's also calling for their unity so that they can be able to negotiate for development projects when having national conversations.
Hii chama ambaye Lenku anataka kuanzisha hiyo ni yake. Sisi tumesema tuko ODM na tumeshikana
So basically, that's what has just happened. And so far, we've seen youth groups and women groups being given, like 10 bulls have been given out.
na William Samoei Arap Ruto. So kuja hapa ujue kwamba kwenda mbele na tumekubaliana kwenda mbele, tunaenda mbele na ODM na UDA kama imeshikana.
We have 20 sheep and goats that have also been given out to youth groups and women groups, just in a move to empower them. Also, he has given out 2 million shillings to go and help out university students from the Maasai community just in Kajiado County.
Si tumekubali hiyo? Na hii miaka 2 tupate makazi yetu ama namna gani? Ashiwenye yau na yau inate
So this is the first meeting, and he's supposed to hold many other meetings, and he's actually called out on this community to unite and actually just speak in one language, and so that they can be able to negotiate for development projects for the Maa region.
mayuna kumok na sitasema mingi kwa sababu saa imeisha. Lakini mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu hii mkutano ilisemekana haitafanyika.
But actually what he's saying, he's standing behind President William Ruto and former Prime Minister Raila Odinga's broad-based government arrangement, just to make sure there's equal and uniform development across the country.
Wengi walisema hii mkutano itakuwa ni ya vita. Kuna vita hapa? Wale walileta kaswende tulitoa nje. Na mimi nataka tusimame kidete, kwa sababu mahali haki iko ni hapa, na mahali iko haki ni broad-based government ya William Ruto na Raila Amolo Odinga.
So for now, that is what we have, and we'll make sure to give you more updates in our subsequent bulletins.
Hakuna mahali ingine, na hakuna mahali ingine utapata kitu.
Tukitoka hapa tunaenda Baringo. Hawa watu wa Baringo, nilikuwa na representative mmoja wa Baringo alikuwa atasema jambo. Ilikuwa nani? Mapinge bado hajafika hapa. Pengine ametoka na kutafuta chakula tena. Chakula bado ni mingi, kuleni yote. Lazima Baringo wakubali ya kwamba Ilchamus ni watu ambao wanatakiwa kuwa na constituency yao. Ama namna gani? Wenye tumepata shida hapa, mimi nataka kuwaomba sote tuimbe wimbo moja, twende Baringo. Na usiwachwe nyuma. Mali Ledama yako ni mbele. Ni mbele. Nene mpash, weye maimena pash. Maba ngorumali, petu mkona karangi seiti. Ama namna gani? Si ni hivyo? Na nikimalizia kabisa, kwa sababu how many minutes is left? Kuna 2 minutes, napatia Sakuda amalizie. Na wewe Sakuda hauna kazi, kuja hapa. MCA kuja hapa, simama hapa. Ngoja nitakupatia. Mimi hii mkutano ni yangu. MCA, I will call you. Sit down. I'm giving you 60 seconds. MCA, uko na heshima sana. Sit here, I'll give you. Ngoja kidogo. Huyu Mheshimiwa Sakuda, put your hand down. Relax bwana. Huyu Mheshimiwa Sakuda hana kazi. Ni mtu ambaye alisomea Marekani kama Ledama na kama Kakuta Maimai. Na sasa na iko akili mingi hapa. Akili ngapi? Si ni mzuri akipewa kazi? Si muombe kazi katika hii serikali? Sasa mimi nakwambia Mheshimiwa Sakuda, hakuna kutapatapa, ni kwenda kusaidia broad base ndio tupate nguvu ya kutafutia kazi wewe. Unasikia? Hakuna kutapatapa, uko na watoto bwana. Na hii miaka 2 ukisema kwenda ni kurandaranda huko, hakuna kitu wa Munyoro atakupatia wewe. Unapewa vitu na Raila na Ruto. Na hapo ndio nakuja. Na ukikenda nje, mimi nakuja na rungu na gonga wewe. Siko sawa? Wacha tupatie dakika moja.
Endo pigieni Ledama makofi maana woje leng'oni ele tung'ani. Wacha niseme hivi. Ile maendeleo leo tumeona watu wetu. Mimi nawaomba etejo apa Irmaasani mibung'akinoyu osiuji elong.